Ah, Laura tena ako na maneno jamani. It's never easy. It's never easy it's never a bored day with Laura. Why? Yeah, yeah. Thank you so much for coming, guys. I really appreciate for the love and support. Mungu awabariki sana. Hmm. Thank you so much for coming. Thank you so much. Hi guys, thank you so much. Hi guys. Hello, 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 hello. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ni wale tuliobarikiwa na Baba. Nasema sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ni wale tuliobarikiwa na Baba. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndio wale tuliobarikiwa.
Wow. Thank you so much for, oh my God, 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 oh my God. Thank you so much for coming. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Oh my God. Oh my God. Oh my God. I'm even awake. This one is too hot to handle. Thank you so much for the raid. I'm here. I'm here. I'm here. I'm here. Thank you so much. Thank you so much for coming. Oh my God. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. So meet in the house. Lao Ida is calling you. Pick your phone. Oh my God. How did you know that? Fred. Like Fred, you can't, like even after forgiving you. Fred, really? Fred, really? David Hunt. Ah. Oh my God. My Lord. Ah, you people. Ah, I was asleep, but I, the love, the love, the love. Guys, Mima in the house. Oh, thank you so much. Oh, really? Let me tell you. I knew Laura. We called him to work. I don't know. I mm, oh my God. I can't imagine the way nilishuka hivi kwa paneli ya wanga na ya mimi ya net na naanza kulala tu hapo tu direct. Like I thought I'd come even sijatengeneza hiyo looping, my sister. Oh, you people, you're just loving me so much until I'm getting confused. Ah, what should I say now? Hello, here's host. Guys, if you don't know, let me tell you guys. Oh, first of all, if you have not given me a like, if you have not given me a like, I don't know what you are waiting for because, oh, and also I just want to remind you that on Wednesday, so meet in the house, Marlon in the house, Carrie, the birthday girl. Ah, the girl who is winning everybody's heart. Eh? Ah, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Just a reminder to remind you that on Wednesday I'll be hosting a one and only, one and only. I have a YouTuber. I have just put on a bell, a bell, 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 bell. Hi to Submit, my brother. Thank you so much. Thanks everyone for landing safe and sound. I really don't take it for granted. Your love and support. Mwah. Ah, Like I just feel appreciated. Should I say, Fred? Fred, should I say whatever I wanted to say? You're not going again to, eh? Sumit, why are you laughing? GFCW. Eh? Curvy in the house. Oh my God. Hello, David. Hashtag again. David, hashtag. Eh? Hashtag for what? David, Hunt, bless up yourself. My Lord. Ah, Malone, Malone. Good night. Good night, Victoria. Thank you so much for landing safe and sound. I really, really appreciate. Have you given me a like? Have you given me a like? Oh my God. No, as your name suggests, Lao. No, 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 Fred. Let us continue. Do you want me to? And I, oh, blessed in the house. You know, Fred, I had forgiven you. And even I didn't want problem more. Hmm? I said, like, let me just give this for another day. And then now you are here again, starting me. Eh? I'm waiting oh, a secret to get revealed, Fred. I must reveal this secret. Fred was talking on someone's panel. Mm-hmm, mm-hmm. Ah, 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 ah. Are you there? Are you there? Are you there? Are you there? Oh my God, thank you so much. Thank you so much. The love, the love, the love, the love, the love. Fred, are you single? Hi, Mabs Vlog. Hi, hi. Anan Musa! Ah, mm, mm. The queen of laughter. The queen of laughter. The queen of laughter. Ish. You people, you have decided today you kill me with love, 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 love. I just stand like this, it's just love. I go like this, it's just love. Oh, I don't want to get emotional now. Fred, unakimbia unaenda wapi? Tulia hapa hapa, tuliza, tuliza Fred. Unataka kutoroka, unawashwa. Nilisema fire! Fire everywhere, everywhere. Fred is stepping. Fire! No lying, everybody. No lying again. Fred, fire! Fred, fire, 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 fire. No lying again, Fred. Anywhere you step, it is hot and fire. Fred, even there on the altar, fire! Fire, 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 Fred, fire. You be like, oh, I don't know. Oh, Laura is not going to say this. I will say. Fred, what were you saying? Uh-huh. First of all, Somit and Kavi, have you sorted out your issues? Eh? Fred, back to the state, back to the statement, back to the previous statement. Back to the previous statement. I asked you a question. Do you love Kavi? That was the question. It was just to say yes or no. I have now started to preach. Fire, fire, Fred, fire. Fire, fire. I have some anointing here and you cannot even keep on lying, lying, lying. Come out of the bush, Fred. Come out of the bush. Come out of the bush. Come out of the bush. Eh? Come out of the bush. Come out of the bush. Oh, I don't know. I am capable. Oh, you are capable of doing what? Victoria Mima, so glad to see your video on Direct Trevor and Mungai Eve. I had no idea. For sure, that video has broken me. I've not gotten time to go to see exactly what happened on the other side. But the moment I saw the Mima's video and I went to watch, I really, really felt bad. This is a couple that has been doing everything uniformly, they have just built themselves together. The woman has built the man, the man has built the woman, and their love story and everything was just touching, and they were just shining. And I don't know, why is it that every time when people, they break up, sometimes these celebrities, when they break up, they like something has to go wrong. For the poor people, when they break up, they don't have like, oh, you'll take this, you'll take this. And then, people, they don't even know what is exactly happening. But now that this one around the limelight, everything is just blowing, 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 blowing. Everything is just blowing, and it is so, so fast. Oh, all of a sudden, oh, I don't know who was beating who. The woman was beating the man. All of a sudden, I don't know who the man was cheating. All of a sudden, and then for those who are cheaters, for those who are cheaters, I don't know even what it is. But really, yeah, but really, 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 Fred, I think Fred should also say about that one, because you see, if Fred could be like, oh, people are not here, they cannot hear me, but I was in the bush, I was just listening when Fred was just busy lying, when he's saying he's single, and now here is telling Fred, he's telling Kavi that, oh, Kavi, I love you. Oh, Kavi, you are the only one. Oh, Kavi, I'll buy for you universe. Oh, Kavi, even I have a yacht, I will take, I take. And then see your life now, Fred. See your life now. Hi, Somit. Somit, you don't need to cry. Somit, you don't cry. Your cry, God has heard your cry. God has heard your cry. God has heard your cry, Somit. It is coming to end. It is coming to end. It is coming to end, Somit. Somit, it has come to end. You will never cry again. You will never cry again. Whatever you will say, you will have it. Whatever you will say, you will have it. You just have to choose who you love and you will stick to that. Somit, Somit, whatever you said, it is. Whatever you said, leave alone Fred. Leave alone Fred. Fred is not included here. Fred is not included in this, Somit. Don't worry about yourself. Everything is just catered for. God has heard, God has heard, God has heard your cry for the longest time, and now it's time for you to shine, Somit. Don't cry again, Somit. Don't cry again, Somit. You just have to spend on people that you love. Okay, Somit? Oh, Miss Universe is for you. Somit, don't worry. Fred doesn't have anything. Fred is just there like lying, lying, but he doesn't have actually what to say. Miss Universe, get this from me. So, Fred, back to the topic and back to the sentence. Get me clear, Fred. Back to the topic. Back to the topic. Fred was lying.
Fred was lying just one of these busy days. Fred was like, "Oh, nobody's on this panel. Like we are just few of us. I can even try. I can try to maybe to bring out my point so that before even Kavi he gets to know this, she here I'll be ahead." But who is God? Fire, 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 fire gonna follow you, Fred. So I was just there down on the topic and I was just busy following, like commenting the chat, like really, really understanding. And Fred was like busy, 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 busy. Fred was like busy trying to say everything that is gonna, like he's trying to just he was busy promising things that even himself he cannot. Fred, do you have even a yacht? Why do you have to say that? Oh, you are you gonna have like why do you have to promise things that you cannot even manage? Why do you have to promise about things that you cannot manage? And you know very well it is very impossible. If that is not a problem, promising is not a problem. Promise is about you lying. Eh? Fire, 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 fire. Laura, preach, preach, Laura, preach. Yes, we are gonna preach. Yes, Kavi, that was the truth, and I've not even revealed anything yet. I've not. Fred is like not revealing. No, oh, we are going to reveal. The moment you see Fred is like always, I am in the bush. Just know Fred is somewhere else, trying to make some other lies. Like he's trying to bring is promising unpromisable. Have you ever heard the promises of? I think even better the promise of the Bible. For Fred, they are not even Fred. God is seeing you. Oh, I'm in the bush. Bush where? Fire, fire gonna follow you in the bush. Fire gonna follow you in the bush. Even if you're going to life, fire gonna follow you in the bush. Who is here? That's that a chove. Hi girl. Hi baby girl.
Hey, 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 girl, hey, hey, please reveal the secret. Fred, aya, huyo mtu amekuja,
Guys, somebody is asking a very question. Some so, namwona nakwambia ameshinda na swali moja, swali ni moja.
huyo mtu
Let me tell you guys.
What is like this TV, this you every time Indaya, Indaya, Indaya. Hmm?
Guys, who doesn't know who is Indaya? First of all, let us start from there. Who doesn't know who is Indaya? Who doesn't know who is Indaya Mlembe? Okay, Viju TV. Hey Laura, where is Indaya? Indaya just sneezed out of my place, and I don't know. I'm just looking for Indaya Mlembe right now. I don't know. He sneaked out of my space, and I'm actually I've reported everywhere. I'm searching for him. So if you kindly come across.
Is an wanted man. Aya, kwani kidogo kidogo host amepotea. Hmm? The wanted man is Indaya. Aya. Indaya, Indaya, Indaya good. Hmm? VG, VG TV. Where do you get? You have a nice name, VG TV. I want to Somit is going. Somit is like he want to go to the bush. He want to get the receipt. Hmm? Somit is here to take care of Kavi because in case, just in case Fred can say anything, Somit is here to take the receipt. Hmm? You know, Somit is afraid to leave Fred with the Kavi in the same house. That is VGTV. Yeah. Be careful with that name when writing it. By the way, Hmm? VGTV. Eh? Imagine someone just decided to call herself that name. Eh, people are funny out here. Hmm? Submit in the bush. I know she's he's going to the bush. Somit is going in the bush. He's afraid to leave Kavi in the house with to leave Kavi with the Fred. And welcome Secret of Laura and reveal the secret.
Fred is the topic. Fred is the topic. Let me tell you guys, Fred is the topic. This is because Fred just declared and declared war because of some Somit said even World War, Third World War is coming. And Fred, if you're not the topic, comment down below, say just, Laura, I'm not going to be the topic, and let me make you the topic right now, because you already, I have a topic for you. And if you are very, very much sure that you are not the topic, or you don't want to be the topic, you are very sure innocent. Fred, tell me right now. Tell me, even if you're going to the bush, I'm going to send fire until the bush. Mm? Somit, where are you going? Somit, no go. Somit, no go. Somit, go, no, no go. Somit, no go. Somit, no going. Somit, Somit, no going, no going, no going. Have you accepted, Somit, the battle to just go like that? Why do you have to leave just the battle to go like that, Somit? Somit, Somit is going to the bush. Somit cannot go anywhere until Somit gets to know who is for Kavi. Somit, if you're going to let this one go, just know that tomorrow it will be declared on all the platform. So no sleep, Somit, no go, no go, no go until you say, Kavi say yes, you. Why do you guys just nobody has chased Somit, not chasing my brother. So, Somit here, Somit here, Somit here. When Fred is the topic, Somit goes to the bush. Somit no go bush. Somit for Somit no go bush. Miss Universe here, Somit for you. Somit is here. Somit, I know Somit is here. Somit even he has started to get that habit of going to bush and is not going, and is not going to bush. He's not going to bush. I know Somit cannot go to bush when Kavi is in the chat. The moment Kavi will be like, just Somit, come back, you're gonna see Somit here. I know Somit cannot go to the bush. Who lied to you? Somit can go to the bush. And if you want to know this, the moment Kavi arrives in a chat, that is the moment Somit will arrive. Hmm? Kavi, I know that, right? Fred, did you stick to Wanga's advice? Fred, you have to stick to Wanga's advice. Hmm? Kavi call Somit my brother, please. Somit is here. Somit is here. Somit, he has not gone anywhere. Where is that for Vajo TV? Where is that Vajo TV? Vajo TV. Welcome, welcome, Vajo TV. Uh-huh. Is it Varjo or Vajo TV? Okay, I need to ask you this question, Fred. Why do men, let me start specifically, and this question goes specifically to Fred. Fred, why do men like to lie things that they cannot even manage to have or afford to give out? And they be like, oh, I'll buy for you a yacht. Oh, I'll build for you, I don't know, this and this, and they know very well they cannot. Fred, this one is for you. Fred, answer my question. You said you are not the topic. Answer this one, I let you go. Why is it that men can promise things that they know very well they cannot afford to get or they cannot afford to do? But because of the pressure they succumb to, they just promise, oh, I know, I know, I know, I can do this and this. Mm-hmm. To win a girl, that is important. So you are all doing that to win somebody's heart, and you know very well you are off the market. So you have answered the question, Kavi. Fred is still in the market because of how many wins she wants to give. How many times have you promised things that you cannot manage to give out? Fred, how many times? How many times on this street? Oh, I am Mr. Right. You remember you said you are Mr. Right? Have you forgotten where you said you are Mr. Right? Have you forgotten where you said you are Mr. Right? You're Mr. Right to who? And who said you are Mr. Right to everybody? Like, oh, I'm Mr. Right here. Oh, I'm Mr. Right, Fred. Like, really? Sure? Kavi, do you know that this one is Mr. Right to somebody? If he has not tell you that he's Mr. Right, just know that he said he's Mr. Right. He said he's Mr. Right. I'm Mr. Right. And now he's saying that it is just simple.
To win a girl's heart. Period. How many hearts do you want to win? How many hearts do you want to win? You want to win the heart, you want to win even the neck. You want to win everything. I asked you, if you're not the topic, comment down below. Who has asked you the question? Like the question are just coming simple and clear and you are answering them. I asked you, Fred, if you are not the topic, comment down below. And you're just answering my question very perfectly. Anyway, guys, thank you so much for coming. Thank you so much. Lau. So, guys, this is the point. First of all, I want to welcome, let me welcome everybody who is in the house, who is in the chat. Fred, he meant Mr. Wrong. Really? Mr. He said he's Mr. Right. And Fred can give himself the grades, the like until I buy for you a yacht. I'm the Mr. Right. I know how to cook. I know how to do everything. You will not have to do everything. This and I'm like, is this really Fred that I know? Is the Fred that I know or Fred someone like this is another Fred? Only to realize it's the same Fred that I know. I know how to cook. Hi, Somit. I know, Somit, you cannot go anywhere unless maybe you fall asleep, right? Because of time difference. I know that. But yes, Somit is here. That is the Fred, I told you. I told you. I know. I know Fred cannot go anywhere. I know. I know. I know Somit cannot go anywhere. Hi, Miss Universe. Receive the love from Mr. Universe and Mrs. Universe. Fred, see your life now. See your life after lying and seeing everything that, oh, I'm in the bush. See your life now. I told you fire anywhere. You said, oh, until the universe, oh, until the outer. Where? Where? Mr. Right, Somit. So, guys, the topic of today, even I've forgotten the topic because Fred, I said, and you know, Fred, I've not revealed even anything yet. Like I've just given back like just a little snip of what I was to say. Haida the da, ah, Haida Maida, Haida Maida, Haida Maida. Ah, thank you so much for coming, Haida Maida. Ah, thank you so much for coming, Haida Maida. We have Raj, we have Virgil TV in the house. We have Haida, we have Somit, we have Fred, Mr. Is it, should I say Fred, Mr. Right? Really? It's not yet proven if you're Mr. Right or not. I think the person who should prove for us is Kavi. Kavi, who is your Mr. Right? Yeah? Who is your Mr. Right? Nothing happened, Somit. The problem that happened is that Fred just lied about some things that he like they are not matching. Anyway, back to the topic. COPING UP. Natachovi, nobody. You don't have Mr. Right. Hey, this life has no balance.
Yes, I'm here. I'm here. I'm trying to connect my phones. Wait, I'm
Okay.
trying to connect.
This life has no balance.
Nimeenda kuiba simu. Nimeenda kuiba simu ingine hapa. Mtu amelala.
Kavi,
Si kuiba, kuchukua.
Kavi, who is your Mr. Right? Nobody. Nobody. Hey, I think Kavi has seen the future now. He has seen there if he is not going to rely on somebody. Hmm? Hey, the brains in Kavi. Hey, the brains in Kavi. Kavi, the brains in you. Ah, the brains in Kavi. Are you seeing how Kavi is just like, eh? If you don't know. Ah. Hey, by the way, we have a single party on Saturday at Rebecca Le Prince. She has just welcomed all the single ladies, all the single gentlemen and men on the panel. Eh? Oh, where are you, Fred? Dear?
Wait.
Fred is all now in the bush. Fire!
Fire in the bush, fire, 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 fire. I send fire there, fire.
Vizuri.
Eh? Fred will be like, I'm in the bush. Fred will be like, I'm in the bush. Wait, now I declare something. Fred will just come out of the bush. It's so, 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 so serious. Fred, I let me pity Fred because I know Fred when he will get my Fred the way he will. Fred asked for some meat. He thought that some meat is going to sleep. Now see Fred he just saw some meat back and Fred frozen. Fred freezed until he has just boom ran away. Fred, I know you are here in the bush. Mm-hmm. Fred, bro, come out.
Heidi saying, Heidi saying, "Freddy, come, come out, brother."
Your your brothers, your brothers are they are here to hold you.
Here, here. You brother see?
Fred, your brothers are here to hold you. I can't wait single party at Rebecca Lebrensi. Ah, you so you are also single.
I You are see?
Ah, me, I said what?
Kimeumana. Okay, now Kavi and it has gone.
Let me tell you, Fred is 24 single where Fred Kavi is not around. Let me tell you, Fred is always 24 single where Kavi is not around. When Kavi is around, Fred, he has to think twice. It's like maybe I say I'm taken with Kavi, I'm not so sure. Maybe Kavi will accept or no. But when Kavi is not around, Fred is 100% sure single. If you don't know that. Just meet Fred where Kavi is not there. Fred is single. And Fred, I know what I mean, you know, right? You know that the other day where you were, right? You are giving out the tips of how to cook, the tips of how being a Mr. Right, until you said like you can even cook the kids, you can wash, you can wash the you know, Fred, right? Remember, you know where I mean where you were. You are giving the tips of being a Mr. Right somewhere. And here you are now saying you are single. That is Fred. So Fred is single.
Kavi has already declared as nobody.
Eh, so Fred is single, Kavi is single. Somit, Somit on your side.
Can you hear?
People are going back to Rebecca. You have so many visitors. You better prepare so many plates and so many seats. Eh? I'll be at Rebecca's party too. Wow. So, Fred, you better have the front seat or the back seat because Kavi also is having a seat beside you. And when we meet there, please concentrate on the topic. Don't ask you, oh, what time did you come? Oh, ah, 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 ah. We are both at the party. We are both going to concentrate. No questions there on the party. Since Kavi has already even said she's single and Fred also will be there. Somit at Rebecca Reprince there. If you manage to get the first seat, you sit, just be concentrating. Don't try to see. And if we meet there and we come out of that party, please don't say I was with you or you are with somebody. You went there alone, you come out alone. The party is for enjoyment. We enjoy there. Whatever you get to hear at the party, you leave it at the party. Whatever you get to hear at the party, you leave it where? You leave it at the party. In net,
Yes, yes.
ndio yuko stage, yuko nyuma kule stage. Mimi mpaka na nimemuona anatetemeka. Ngoja nichukue screenshot yake.
Ule mtu
Mimi yuko hapa nyuma stage. We, mi nasikia kutetemeka mpaka nasikia roho ikaanza kudunda.
hebu ana nguo, ana nguo.
Hata sijafungua, yuko hana hajafungua nini hiyo kamera.
Eish, hebu chukua screenshot. Oh my God. Hebu ende utoe hiyo link. Ende utoe hiyo link, pin link. Oh my God, sorry. Hugs, usitetemeke, sorry. Watu wanakuanga wajinga. Huyu ukimweka ataonyesha utupu.
What's the problem now?
We, Ndio utoe link. Umemtoa? Laura, usijali, sikupe stress. You have uko na moderators, unaweza mrusha nje asikusumbwenge kila siku, ama acha tu akusaidia but usimuadd. Laura, are you okay? Fred, umeona hao watu wenye wanakuja hapo? Wanakuja backstage, wameanza kukuja. Just be careful, my sister, be careful. Usiweke mtu yote, kuwa tu careful, be careful and go remove the link and then you come. Kwani ameenda? Guys, Laura is coming back. He's going to remove this pin link because you want to avoid those things, eh? Si hawa watu wenye ona, hawa watu wenye wanajiita majina fake fake hapa kwa chat. Laura, kwetu careful. Guys, I'm here. Oh my God. Mwenye simu alikuwa ameamka. So alikuwa anauliza simu yake, but I've just explained to her. So, who is Laura, guys? Guys, be careful when people coming on the chats. If you see someone, these people are coming and hizi maninja ninja, tukue careful now. Hope Laura is going to come back. Laura, come back, please. Laura, come back, please. Don't be stressed with these people. I know. Even me, I was, it happened to me, but just be careful. Don't add someone that you don't know. Don't add to someone that you don't know. Never add someone on the stage you don't know. It will happen. I know these things. Never add someone you don't know. Because these people are here. They have different, what you say, what? They always wait for us. Yeah. I know when you are content creator, we face many things. We face many things. We face many things, but you know, we have to get out of it. Take care, then take care, Lau. Let it not happen to you like that. Yeah. Hope she's coming back. She's going to solve. I've told her to come to remove the pin. I told her to remove the link because these people are always active at night. We know them. We know you. We know you. Just be in the bush, but we know you people. I don't know what's the intention of someone always coming to give someone, unakuja kushtua mtu.
You are doing your own LS. I remember it happened to me. Mm. Laura, hope you are coming back. Hope you are finished. Don't be stressed with these people. I know it happens, Laura, but don't be stressed with this thing. Just come up. You talk to your people. We are waiting for your receipt. We continue. Take care, Laura. Host, please. So, hope Laura ametoa pin link. Unajua nikikuwa pane siona unless kuna simu nimeconnect different places. Yes, someone I'm playing the playlist and this one I have on the panel. So Laura ametoa, is Laura removed the link or is still here? Is still there? Mm. Those people are wicked, Laura. Just
Yeah, is still there.
Laura, be careful. Just remove. Oh, she has removed. Mm. Yeah, me, I know them. I know they come. Mm? Me, I know them. That's why they can't, even if I drop the link, they will never come on my stage. I know them. Mm? And I know someone behind this all. I know someone behind this all. And he always wait for us at night to do this for us. Okay, no problem. Mm? I know the intention of these people every night, every night. Mm? And you see, we are many people in the bush. They're just coming to see what Net is saying. Mm? Guys, why coming to make Laura to, why coming to stress our host? Host, come on. Come on. Come on, please, Laura. It's mm. Come on, Laura. Come on, Laura. We are strong. Hmm? Me, like I'm strong. Nothing can make me, can pull me down. Nothing can pull me down. Hmm? Hmm? Never, no, no one will ever pull me down with this nonsense. Hmm? They come hide the camera. I know. Hmm? As long as be careful, be careful. Hmm? Let me sleep. Good night, sis. It's late this side. Kwani Fred leo huendi kwa ble? Mi niko kwa ble wa huko huko. Kwa sema tu naenda kwa ble. Sema tu naenda kwa huko. Utanipata huko Fred. Sema unaenda huko. Wow. Good night anyway, Fred. Take care, my brother. Take care. Take care, bro, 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 bro. Thanks so much. 9 million are in the house. All those people who are coming. We appreciate those who are in the bush. Uende huko, walai, walai. Fred, na nikikuona huko. Juu niko huko. Unajua mimi ni mtu wa manini. Nikwambie sahii niko na nini? Niko kwa nyumba tano. Nyumba nne. One, two, three, four, yeah. Sahii niko kwa nyumba nne. Labda ni pip na nilale. Ai, Fred, nimekuambia unaenda huko. Mm. I'm all Unajua network gadget sahii mwezi. Kwanza usiku nazo. Mm. Big up, big up. Someone to tell Laura to come up. Is internet. Let me take sand. See.
Zenye hakuna. Like I'm having just bad thoughts. I don't know why.
Jesus.
You know, this is somebody who knows me.
Hello,
I know this is somebody who knows me.
my bro, have a good night. Friday saying that. Good night, Fred. Wow. Hmm? Now I know when Fred is going to sleep. Now Somit can sleep. I know Somit is in the bush. Somit now can sleep. So Somit can sleep in peace now. I know. Mm. Somit can
This is somebody who knows me.
sleep in peace.
Mi hata nimeboeka, even my mood is low.
Yeah, welcome, Laura.
Net, this is somebody who knows me.
Don't worry. It happens, Laura. This
But this is somebody who knows me. You know, that is one thing that is stressing me. This is somebody who knows me. Huyu si mtu mwenye anijui, but I don't know why. Like all this other time, like he's not appearing on the any platform. Ikifika tu ni masaa, like I am on is the time is coming.
It happens to me, remember, Laura?
And the question and the question is always one. The question is always one. The question is always one akiingia kwa platform. I mean, I don't know. You know what I'm even imagining right now
Mm.
in my mind? Like I'm overthinking things that are not even there. Anyway, anyway, thank you so much, guys. Everybody's in the platform. Thank you so much. Thank you so much, guys. Like it, let me tell you, it takes a lot for you to do live stream at night. You know, it's this live stream, the Usiku Sako live stream has got a lot of things. People are sleeping, you're just there making, you're like you are busy doing live stream, others are coming and like you should have a rest, and then whatever is happening at night, you're not even sure what is happening. You're not even sure what is happening about it. Ah, at some point I even ask myself, is this my ex or who? Because it is only ex bitter exes are the one who always do this kind of things. Good night. Good night. It is always bitter exes who always do this thing. You know, an ex mwenye haja move on or ex maybe mwenye I don't know, he doesn't want to heal, he will always be on your neck, stalking you, doing things that. But my exes, they don't know about live stream. They don't know YouTube. Unless sasa wameenda wakafunzwa na mchawi. Unless they went to the witch doctor and showed them of the live stream, because I am sure my exes, they are not familiar with this thing of YT and everything. So mm-mm. In the name of Jesus Christ, I rebuke you. I rebuke every plan of yours that has been set. I rebuke every satanic point that you are always coming to confuse and to come and torment me and my panel in the my fire, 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 fire to you, fire. I send fire to you, fire to your ancestors, fire to everybody. Fire, fire, may fire follow your family, may fire follow you until any point, any plans that you have, any plans that you have. Good night, net raid, net raid, net raid, net raid, net raid, net raid, net raid. Thank you so much, David. Thank you so much. Ah, thank you so much, Nan Musa. Mwah, receive my kisses. You know, today Vivian was giving so much kisses. Let me just give you a special one. Mwah. Good night. Mwache Mburukenge afanye mazagazaga zake na akikuja ngoja muone tu akifanya mazagazaga zake. Good night. Mwah. Thank you so much. Bye bye. Bye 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 bye. You see, guys, so that is what I'm saying. I'm saying, like, we are living in a world whereby karibu sana. Ah, David, no Kiswahili. Like, David, do you take Kiswahili classes or what? What is it like? You are becoming so perfect. So let me tell you guys, the topic for today, even I'm trying to, I don't know why I'm forgetting this topic. I was like coping up with life as a content creator. A lot of things have changed, guys. First of all, I used to sleep maybe early because, number one, I used to finish my work early. And then maybe I didn't know anything about YT. It was just about me and WhatsApp. You see? Eh? Ah, Google Translator. Wow, it is doing magic for you. Then keep, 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 keep going. Keep going, David. You are doing really amazing. Like you are just doing amazing. I'm even sure that so soon you'll be singing a Swahili song. You'll compose a Swahili song and it will just be. Eh? I went and listened about the okra song. Wow, it was just good.
So thank you so much, guys. What has changed? Let me say what another thing. Like I used to be just be that person of WhatsApp, and yeah. But nowadays, you see, even somebody can send you WhatsApp message and even you don't respond because maybe you are on a platform, you are, or maybe you are shooting a video and you be like, ah, ah, let me first of all finish to edit this video, then I get back to the call. And also sometimes we have also lost some friends who are our friends. You see, like the time we used to take chatting with them on WhatsApp. Nowadays we have converted back the time on the YouTube street. You even prefer to come on YouTube, see a premiere, see a video rather than being on a WhatsApp or maybe chatting with somebody. You see. So nowadays you're just like, who is having a premiere? You don't have that time of asking your friend, even maybe, what story do you have, or is there anything new that you have? So for me, I feel like this YT Street, apart from my daily life, the way I used to live, like before I was a content creator, before I used to be a content creator, it has really changed a lot. Like when you wake up, you think like you the first thing you ask after even maybe prayer, like, hey, what video do I have today? Same to me, you, yeah, you lose friends. Let me tell you, you lose friends. You lose friends more so those friends that even they don't know about anything about YT because they will not even sorry, sorry, they will not even scroll, like they will not come to YouTube. They, you know, we have those friends who are not like what you love is what is not what they love. Like you love maybe watching YouTube. For them, maybe they are not internet people. Maybe they are just on WhatsApp, maybe to converse with you, to talk about your well-being, their well-being period. Now, when you tell them that I'm on YouTube, they'll be like, uh-huh, you're on YouTube doing what? Like there is where you draw lines. So you end up like your relationship with them, it's not like as perfect like it used to be before because the time that you used to have on conversation, maybe making calls and everything, you have diverted the time. Now you have brought back the time to YouTube. You see, you are like you have made new friends on YouTube, and even maybe you are even trying to forget the old friends. And also the old friends now they are not even no longer becoming so close to you because they feel like you have diverted their attention to them. They want me, I call them every time and do stories, and my time is limited. Yeah, I understand that. Like even sometimes there is a friend of mine who keeps asking me, like, Laura, did I wrong you? What has happened nowadays that even I can make a call and you don't get it back to me on time? You see, like I can text you, you don't even get back on time. Like sometimes I'm that person who maybe if even if it's sometimes I'm like, oh my God, even if it is an urgent or an emergency, I feel like it should not happen because for me, I can it can get to me late and I will not even take anything. Yeah, I've added him, I've added her, no, I've added her, sorry. So I am, and then you know, there is always that message, the message that I can respond when maybe I'm on YouTube, when you send a message, but when maybe there are those people who send audio. So you cannot, when you send to me audio and maybe I'm on a premiere or I'm maybe on a live, I will not open that one until maybe later after I have finished whatever I needed to do that time is when I'll open that audio. So you see, I will not respond on time, and this maybe may affect my relationship with my friend because maybe she might feel that this one is not close to me or this one is not paying attention to what I am saying. But the truth is that I am somewhere else doing something else that has occupied my time, that has actually occupied my time, you see. And then another thing that I feel like with this thing, iko nyuma, yani huku nyuma unapenda sana net, si nimekuleta mbele.
Ni nani ndiye anasema? I am using how Fred is David is saying neti ni ya nyuma.
David,
Sasa ni kama ameenda Google ikamwambia
mm,
oops, sorry. You know, nimeconnect na hii simu mingine pia. Acha niipunguze volume.
iko iko mm,
So amesema niko nyuma. Sasa si ile kuwa nyuma backstage. Sasa ni kama Google imemwambia ni ya niko nyuma ni kama ame backstage.
mm.
Mm.
I'm backstage translate.
And
Let me tell you, see, Laura, you see me before when I came, before I used to be calling friends.
so so Freddy, um, mm,
We talk so much because I don't have much things to do. Especially when I was coming here, I had a lot of time.
mm-hmm,
So this time that I spend on YT, I used to call friends. I used to call other my people, cousins, what. So once I created my time on YT because I know what I want to get on this YT. And people are like, "Hey, net squeezy, net squeezy kona maringo, umeona?"
mm-hmm,
So me, I don't have that maringo, but no, sometimes this YT you can to balance with the, talking with the people.
mm-hmm,
How will I call someone 4 hours, 3 hours? Like before I was calling, yeah, I was calling them 4 hours, 6 hours.
mm-hmm,
Mm. Like nawezaanza saa moja mpaka saa sita.
mm-hmm,
All those time we going talking, like so unajuanga ile idle mind, you don't have anything, your mind just making stories.
mm-hmm. Yeah.
But once I got that, you can mm, yeah.
Like you, you just want somebody to keep you busy. You know, with this street, with this street, let me tell you, with this street, and when you are away from home, it keeps you busy until the day ends, until you are like, oh my God, siku imeisha hivo. I've not gotten time to be free because from this premiere, you are going to this premiere, from this premiere, you're going to this premiere, from this live stream, you're going to this live stream.
Mm.
And that is how you are carried all during the day. You are carried like from here, it's like you have already been scheduled with YouTube has scheduled your timetable. From this person, you're going to this person. From this person, you're going to this person. So you don't have that normal time like the one you used to have before when you were just free and you could just feel like, oh, I'm bored. Whom you go to the contact list and you're like, whom have I not called? Whom have I not talked to recently? Let me check. Who is the person that I need to call? Even me nowadays, I don't have that time of like, who sent for me the message last time? But long time ago, I used to have even to know. I go to check. I check on the phone book. I check on the messages. I get to know. Oh, when did I last talk to this person? I think right now I should get back to this person and get to know how he or she is doing because it's too long. It's too like it is too long away. Long time ago I talked to this person, but right now, I even you, you even forget some people on your contact list because you don't have time, you don't have actually time. So I was like, what can I do that will make me maybe to get like back to this my normal time? Like the way Fred is saying that it is so good. I have to make time for my friends. When what do you have to do, Fred, Nani, David, for you to get time for these people? Exactly what do you do? Because during the day you are multitasking, you are at work, and also you are on this street. At night now is when maybe you're getting some small little time, and maybe the time that you are free, they are already asleep. Like you see right now, if I was not maybe to stream, I could be free. Now see, it is 2:35. 2:35, maybe I could be asleep. And if not asleep, at this time you cannot call somebody, maybe because of time difference, and maybe also them they are already asleep because they have been busy during the day. So I cannot call somebody at night right now and be like, I want to make stories. Stories? Stories at 2 p.m.? Which stories? You see, it sounds so awkward. But that is the time that I'm free. So somebody will not understand, like, really, Laura, did you have to call me at this time that you're making stories? So it like it's just confusing. It's just confusing somehow. It's just confusing. You see, it's just confusing. It's just ni yeye alikuwa huko nyuma. Ni yeye alikuwa huko nyuma. You see, ni yeye ndiye alikuja huko nyuma. So this it's just get confusing. It just get like it confuses you. Like the time maybe you are free, that is the time you feel like I need to call people, but people are already asleep that time. How are you going to call people who are already asleep? How are you going to call them? How are you going to call them? I have this feeling like this person is not a good person. It I have when I start to think about that person, I'm having some inner thoughts. I don't know why.
Can you just block?
Like the image,
Can you just unaweza block tu na ukae in peace?
like the image is coming like the moment I start to think about him, I'm having a back thought. Ile mind inakuja nyuma and then you're like, I'm having another image of something, somebody like I don't know why It's hope like ni sijui mbona inakuanga hivi. Like, how do I even start to imagine thinking about somebody that I don't know, I've never seen physically, but the image that is being portrayed in my face is different. Like ni kitu ingine ya kutisha tu, you're like maybe I don't know, sijui. Anyway, even I was not there. So another thing, what also like kitu ingine yenye huwa inafanya like you'll be like, ah, maybe this nini this YouTube is taking a lot of is consuming a lot of your space and everything. Like right now you are even just thinking of WH, you're not thinking of anything else. David, how do you manage it? Maybe you should give me your tips because I see you say I keep it to a schedule. Like, do you have specific days whereby you don't come on YouTube completely? You are on off, calling friends, calling family, or how do you do it? You go early in the morning, like before you start going to the street and everything on the YouTube streets, you make calls and everything, right? Like it's crazy for me. That how do you handle? Even me, sometimes even my I don't get time to sometimes even my mom, like last time she was like, "I've missed your voice. I need to talk to you. I'm just used of sending messages, messages, messages." Sometimes I'm like, maybe if I make maybe calls, I will take a lot of time. As long as she's okay. First of all, I'll ask her, "Are you okay? Is it something so emergency?" And if it's not something emergency, I will not call back. I'll just prefer to maybe to send a text. You see, I'll just prefer to send a text. And she'll be like, I need
Imagine, let me tell even my brother.
eh, and she'll be like, I just mm, eh,
My brother always tell him, he tell me things in details. You know, when you are becoming, when you are growing also, let me tell you, when you are becoming like I'm becoming like an international also. I always tell my brother in he give me things in details.
mm,
Not telling me like, okay, sijui nataka kitu kidogo leo sijui yani unaonanga ile venye umezoeana nasema nipe leo mia mbili mia moja hivi.
mm-hmm,
Give me details once and like that.
mm-hmm,
I give the like if I'm planning things, I plan once this month. Like this month, I'm going to give to use only like 10K, 5K. Halas.
mm-hmm, mm-hmm.
No like no like sijui katikati utanipigia simu ati unataka sijui nikuelezee venye iko. No, give me details, unataka hiki na hiki. Si ukinipigia simu na kuniandikia just the same. You see, like ni hivyo tu. Juu akikucall nataka kuelezea venye mashida mashida mashida. No, me give me the details like this is needed, this is needed in school like that. Nipige hesabu, unitumie hiyo schedule ya shule, I do and then I done. Are you seeing? But more stories, no.
Yeah.
Are you seeing? That's how I do. And it's good by the way. Me, I see what my life, what I choose is good because nowadays, even if I communicate with my family, but I do it in schedule way. Are you seeing? Like my mom knows the right time I call her.
Mm-hmm.
Like before nilale hizo matime asubuhi nikishatoka kwa lau, ama kama kwa lau bado hizo matime saa moja saa kumi na mbili hizo mama anaamka anaenda kunini ananinua ana prepare wajukuu wake.
Mm-hmm.
So I call her, we talk.
Mm-hmm.
Are you seeing? Then night, at night hizo masaa kumi na mbili saa kumi na moja niko kwa premiere mtu.
Mm-hmm.
One phone is running, another phone I'm talking with my mom. Are you seeing? You are multitasking, but when you have one phone, it's so hard. Even me when I was having one phone, it was so hard for me. It was so hard for me sometimes, but still I was trying my level best to schedule my time for my family, the time to talk with other people. You see, I have other friends, but those friends, I always tell them that I'm busy at work. I have only this time that I can talk to you. Don't expect me call me in time that I respond to you. Are you see? And that's what I do. So, but still, I've lost, nimepoteza friends.
Yeah, and speaking and mm, you see, so you see, speaking on that point of having time for people to call you, even there is a time my friend was like, "Oh, Laura, I need to talk to you," and I was like, "At this time, I am free at this time.
Yeah.
If we are to communicate, can we communicate maybe early in the morning before maybe I get to work or I start anything else because that time, like I'm just going to use my time when I'm still at bed. That time maybe six or even five or five to six, I'll be still free because I've not woken up. I'm still at bed and I'm not in hurry.
But when it gets to 7, just to know that it's just another busy day for me because I have to get to work. I have also other things that I'm going to attend to. Now for her, she's telling me that me, I'm free. I am free. I'm waking up at 8. I'm waking up at 9. Sometimes I'm waking up at 10. And then me, I'm like, so what do you exactly want? She's like, I when I wake up, it's when I will communicate to you. Then I was like, no, it's not going to be like that. Unless if it is not something like emergency, can we just go? You don't want, like, she doesn't want to get into my time. She wants me to get myself to her time. Like I fix myself to her time because she wants to call me. We make stories, not even something important. Like I want, I've missed you.
Yeah, I know.
I've missed you. I wanted we talk. And then I'm like, is it something emergency? She's like, not so important, but at least we can just catch up and everything. I'm like, it's not a problem, but just to know that at this point, at this time and this time, I'll be free. So I'm requesting you. Then she's like, at that time, me, I'm sleeping. Then I'm like, me, I'm awake. I'm awake and I can even sacrifice to wake up so early before that time so that I can get more, even half an hour of your time. We talk, we make stories, and then I get back to work. She's like, but for me, that time I'm asleep. So I'm like, how can I balance this? Like, she doesn't want to get into my time. She wants me to get into her time. And the reason for me getting to her time is just to make story, even nothing important. You see, nothing even like you can be like, oh, it is an emergency.
I know. I
Let me just fix. At least I schedule it. I get to talk to her. It's not something serious, just a story. And then you don't want. And then she's always like, and even I when I sometimes I tell her maybe at night, she's like, "Ah, ah, at night it is I can't, I cannot." Say I'm like, at night you are not available. In the morning, early, early in the morning, you are still asleep. So you want me to get to your time, but you cannot schedule yourself to my time. And even the reason as to why we are scheduling this is not important. Like just story. Stories, I am feeling like I if it is just stories, I don't think like it's going to get enough of my time. Yeah, I know I need to understand. I need to know how you are doing. I need to get to know, like I need to speak to you. But if it is just something that you can even put it in a chat, can you just address it in a chat? I'll get it and I'll respond to you. You see?
Yeah. This how the same thing happened to me. I lost my friend. I know there's a friend we came the same time in Saudi. So before, you know, when you come, you're just new, like you have a lot of time and you don't have anything to do. You're like after job, you see, after job, I was just sleeping by the way.
Mm, mm,
I was sleeping, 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 sleeping. After I talk with the family, I go sleep like that.
mm,
So I used to talk with that friend.
mm,
We used to talk 6 hours, 8 hours. So because we don't have even she finished work early, she finished early work. So I told her when I started my YT and then I found oh, that we can spend still your time on YT and you still you get something on YT.
mm,
Are you see? To get into rehearsal, tuonane baadaye.
mm-hmm.
Wow, wacha tuonane baadaye, David. Take care, David. Are you see?
David, usiku mwema.
So
David, usiku mwema. Shinde salama. Ehe.
So I used to spend a lot of time calling that lady we talk so much. So she came, there's a day I post something akasema, sasa nilikukosea ama uniongeleshange, but you know what I explained to her that YT imenieka me, I'm doing YT things, what YouTube content, even you can try.
Mm-hmm.
Even I told her you can try and I can give you the way how you can push it. Akasema ai YT nataka nini? Akasema kwanza akaniambia unajua kutrend si rahisi. Hivyo ndio aliniambia. Akaniambia unajua unadhani utatrend upate nini?
Mm.
Si rahisi, utapata watu wa kukuwatch. Hivyo ndio aliniambia. So I was like, oh, this is not the right person.
Exactly. And even at some point, and you know, there are those they're like people they think when you're doing YouTube you want to trend.
And then there's
That is always something that I've gotten from a lot of people. Somebody's asking me like, you want Laura, you want to be famous, you want to trend.
mm,
I'm like, no. People they don't understand that there is something behind being a YouTuber or being a content creator. People are just thinking of you being a like you want to trend. That is the first thing they it comes into their mind.
Yeah.
You see.
So I used to tell her, I say, you always just una nini unaweka matime mingi yako kwa IT. Ati ufanye vitu zingine, kuna business zingine hapa tuende kwa nini, kwa dating apps upate mtu atakupea do. Hivyo ndio mtu anakuambia.
So he was like, no, there are those my other friends who are even monetized. They are pushing this YT. And you know me, I love YT. I love these things. Even if I'm not perfect on editing, I can use these tips on YT and then I got how to edit. So she was telling me, so how will you do the same? How will you manage to do the same content like these other fellow content creators? Hiyo ndio aliniambia. Akasema no, me you try my level best and also I'm learning. Even me editing, no one teach me how to edit videos. I was getting the tips on YT. I was teaching myself and I found that, oh, editing is like this, but I'm not that way perfect. But I just have some tips on how to edit, how to put thumbnails.
Mm.
So that's I teach myself. Mm. Something that you just go to get tutorials and do yourself, but someone is there to discourage you.
Mm-hmm.
No, you're wasting your time, you're doing this. Are you sure you get what you want?
Eh, Like the question is always like, first of all, the first question is always like, ah, so you want to be famous?
Are you saying? Mm.
I'm like, no. Like there is always that reason behind you forcing yourself to be a content creator, not even being famous and everything. Because I'm sure if YT was for people to be famous, how many people could be famous? Because a lot of people are doing this content and they are not even yet famous. You see, they have not, they have been doing it for so long and they're not even famous. And even for this in this society that we are living right now, people are not living to be famous. People are living to like maybe to upgrade their life standard or their living standard or whatever, at least to keep themselves. Like you find yourself, a lot of things are being digital. So you are like, I'm not going to stay back, watch people doing this thing, and yet we are in another era whereby things are moving, everything is digital, is digitalized. So me being part of that is like I'm just trying to upgrade my life to be at least with what the current technology wants me to be. Because long time ago, people never knew something even about WhatsApp. WhatsApp came and everything, Twitter now, whatever. You see, all these things are happening. You see, all these things are happening, and when they are happening, it makes you like those the way your man, your family member, that it means your parents, they during their era, the way they used to do their things is not the same way like the way things are happening right now. And also at some point, when what we are doing right now is not what will be happening. Maybe during that other days, maybe it will not be YouTube, it will be something else and people will not be even be bothering about YouTube. They'll be bothering about what is that on that some that time. So people, there are those people who have this mindset of they see you doing something, they just think about the negative side. They're just thinking of about the celebrity part because that is the first thing it comes into their mind.
Mm.
They're like, oh, you want to be famous, you want to be famous. You're like, you don't have any reason to be famous because you have nothing that you have done yet. But now you are someone who is starting, like you are a beginner. You are not even thinking of you being famous because you are still struggling, fumbling to get to know the way. You are like, what should I do for me, my content to be pushed? What should I do for me, at least people to understand? Hmm? You are like you are trying to find ways, eh? You are trying to find ways of how your content can be like can be known there outside, not even you yourself. Sometimes I always tell myself I would rather people love what I do than love me. Like people should not love me much. They should just love what I do because what I do speaks a lot about me. So people they'll be like, ah, who did this? And after they know that ah, this was done by so and so, is because of what I've done. They will not like in the first time, like in the first space, see about me. They'll just in the first space see about my content. Like the moment they share my content, it'll be like, whose content is this? Oh, the content is good. And then they're like, now who is the person who did the content? But to somebody who is not understanding anything about YouTube, his or her perception is just about, ah, you want to be famous, you want to be famous, you want to be famous. Thank you so much, Jimmy, for coming. Thank you so much. You see, you want to be famous, you want to do things like that. And you're like, really? So people have different perception. Like I don't understand this. And then you know, the moment with this street, the moment you continue to stay longer, the moment now you it's like now you gain more friends. Your time becomes more and more limited.
You gain more people that you have to watch. You gain a community that you have to keep on like being in contact with them, keeping it just watching. Hey, who was premiered? What did I miss? Things like that. So I feel like sometimes it's just crazy.
Mm.
People should just prepare their mind when, first of all, maybe thinking of being a content creator because you're going to lose a lot of things. You're going to actually miss a lot of things. Thank you so much. Thank you so much, Jimmy. Thank you so much, Jimmy. So you see, you're going to.
Jimmy, how many houses you are, you multitask how? See, I'm seeing you in different houses now. Jimmy, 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 Joe. I'm seeing in different houses. You're multitasking. Thank you so much for multitasking. I've seen you. Hey, hajui mimi niko na ninja kila mahali.
Mm. Yeah, so you see, oh, that is actually that I think content creation it takes a lot, and what it drains you more is when you don't have supportive. My account is one here. Oh, you have one account, Jimmy. Oh, so the point is like when the point is what have I been forgetting? Oh God, I've even forgot my point. I was oh, you have one account. Okay, okay. Like in this street, you see, the point is that when you the more you grow, the more you create more a big audience or a big community of people that you need to watch, of people that you need to get to see their progress, and then you get to see what are you doing that is not maybe good, what are they doing that maybe it's good. You see, in life I spot a lot even when someone walks into a room and people want to play you in life. Yeah. Mm. So you feel like you need to keep yourself on toes with what people are doing, especially with what you love to do. Like if you are a content creator, you'll wish even to know, to learn more things about content creation. You'll not go learning things that even they are not even in your circle, or getting to understand things that even they are not like they are not related to you. And when you, I even sometimes I'm telling myself, what if all my friends, maybe the one that I had or the ones that I have, they could join maybe YouTube. I think it could be more fun because we could be still be together. We could still be together with doing what we love most because we could be meeting, still be talking. We they understand you more. You see, and that's why they say birds of the same feather they flock together. This is because you understand yourself. This is because they understand you. You understand each other because of the things that you are both interested in.
True.
Like you not even have like I not even have time like thinking that, oh, Net amenikasirikia, Net is not calling me, Net anipigii simu because I understand, oh, Net maybe she's now resting because she has been busy during all the day. And even when I call you and maybe you don't pick, I will not have that attitude of like, ah, huyu nikimpigia simu huwa hashiki, you see. But there is those people who don't understand. They just expect like when they call you, should just speak. Like the other day, after even I've slept late, I received, I you see, like the other day, I even slept late.
Yes.
So because I had communicated, I was like, we will communicate later, maybe in the evening. Then in the evening, I was busy. I did not even manage to make call to my relative. Eh, And then it happened that I was to send money na THV that day. I'm telling you, sikupumzika usiku wa manane, nilipigiwa, yani hawakulala, yani hawakulala. They were busy calling me, calling, calling, call. And me, I was like, I know I have to send money, yes. But don't you see that I am tired? Like the point of me being tired. Like me, I always feel like if I call you one time or the two times and you're not picking, I'll be like, this person is away from the call, or maybe she is busy, she cannot respond. I can't go calling three times, four times, five times, six times. After 2 minutes again, like the whole night was just busy of calls.
I got bored. Like I got bored and like I felt like ah, this is now too much. Mm.
Cause every time watu waelewangi unajua. Mm. That those people are impatient.
Ah. Oh, my baby is here. Hey, babe, I was about to faint. I was just about to faint. Thank you so much for coming.
Ah, imagine mbona Indaya ananitafuta huko ame struggle. Eh, internet imemsumbua, amenitumia screenshot nimeona. Ame struggle like Wi-Fi please come.
Eh. Ah, oh, thank you so much for coming. Ah, niko na amani. Like I've just felt so good. Ah, you have come to my rescue.
Then with people coming here I want to.
Eh, eh. And eh. We, nakwambia nikikaa hivi nikifikiria, I'm like that person wanted to show me, like that person was like, "Oh, you have been addressing me for so long, let me come for you." Like I'm seeing that like ni kama alikuwa amebeba panga, imekuja na panga. That picture is
The struggle is real for Indaya. Vigo has been here.
Hi. Video was here. He must report. Like, and the first question was, where is Indaya? Out of 15 people, I don't know, 16 people. His message was just popping, where is Indaya? Where is Indaya? Eh, I, even I yeah, the message was just popping.
Tumependana.
The message was popping. Previous, the message was just popping. Out of 15 people, after Natichovia has raided me, his message was popping like sixth time. 60. Where is Indaya? Where is Indaya? Where is Indaya? Where is Indaya? I'm like, where is Indaya? I'm like, until I said, ah, ah, I lost Indaya. I'm looking for Indaya also. Nimepoteza Indaya kwa hizi street. Mniletee Indaya because the message was so many. Ah, I had Natasha saying Jimmy doesn't want to buy me a Valentine gift. I didn't want to mislead anyone. How, Jimmy? I think a Valentine is just meant for people to appreciate, and it's never, never like a must to buy something for anyone.
True.
Like also me, I always feel like people who persist on getting gifts on Valentine, they're those people who live for the moment, on that moment, like they feel like they don't have another second chance. Like there is always another second chance. You can celebrate somebody anytime. You see, that is it. Well, at least now I know I am live and that HOV wouldn't even be hurt now, and we are a family. So, guys, this is what I was saying.
Hello.
Like, you see, like, there is always that point you feel like, ah, these people are not understanding. These people are not understanding me. I've been sleep. I have been late. Remember, I've nimemaliza LS and then I am like, let me just have a rest. Oh my God, net, internet again. Eee! Sorry for that. So you see, you're like, I've been late. I've been late. I have to sleep right now. Like you are just still on the LS, they are still calling, they're still calling. And I'm like when can they even wait? Can they even wait? Because I always feel like if not I've promised you, I will do this for you. It is my duty for me to call you. It is my duty for me to send you that money because I know I've already promised you. Hakuna vile nitakupromise na nisahau kukupigia ama nikupromise nisahau kukupatia update and I know very well I have to do this.
Mm.
You see, now this because you are my family member, I told you I will call you after when I'm free or maybe I promised you like nitakutumanishia pesa za majukumu ama pesa za vitu za fulani fulani.
True.
Sasa umefanya hata sitapumzika. You are calling me 15 times, like you turn like this and it is at night. There is always reason like I don't like even putting my phone off sometimes. It's because maybe, yeah, checking time and checking like nikilala nikiona like it's imefika saa mbili ama saa tatu, things like that. That's why I don't put off my phone. I would even rather put it silent But I'll not put it off. And even sometimes I'm like, I don't need to put my phone silent because you know what? My mom right now she stays alone because my sister, she went at school, my brother is at school. So I'm like, what if my mom, maybe something, maybe at night it's an emergency, they need to get me. I you have that thought of, you know, when somebody is living alone, obvious, you have like, I don't need to put this phone off. I just need to put it like maybe vibration, things like that, so that maybe they can call me in case of anything, just they find me. So that's why I don't put my phone off. So where the number of times that I will be called until I'm like, what did I do a mistake to promise this person I'll send him money? Because I don't expect 2 minutes. Drrr, drrr, drrr. You turn like this, drrr, drrr. The whole night it is just like calling, calling. I'm like, I this is now not a, this is not too serious for me. Hmm? This is now too serious because I don't feel like you need to call somebody. You have been tired, hata simu huwezi shika. Like unaona, mimi hata hii masaa siwezi nikashika simu because I'm too tired. I know, yes, I need to call you back, but I cannot respond. But people will never understand. Laura, where is my money? Eh? Jamani, nimefikiwa tena. Which money? Jimmy, which money? Okay. So you see, guys, that is what I always feel like being a content creator, and then your family maybe they don't understand. Like I don't know what is content creation. It's just hard. It's just crazy. It's just crazy. Hey, you almost gave me a shock, Jimmy, because I don't. Hey, I don't like debt, and if I have debt, I feel like I'll not be in peace. I don't like having debts. You see, so content creation, I think it's just something broad, and having people who understand it is something maybe that can help you. Like I don't know how, but it's just crazy. You lose friends. Even some point you feel like even your close family relatives, they be like, ah, why can't you just leave this thing? Because it is just consuming a lot of time. Mm. But HOV said Jimmy doesn't buy Valentine gift because he has no money, lol. Oh, so you are rich. And at HV, I don't.
We, huyu mwanaume anasema we, mwanaume, we Jimmy, when did I say that you don't have money? Did I mention anywhere that you don't have money? Are you saying what you know or you're just saying for fun? Did I say anywhere? I do have money, I don't want to buy.
Jimmy, this your Jimmy, this your questions or this your comments?
Say Jimmy.
Are they jokes or are they like?
N- Let me say, Nachiwe said Jimmy doesn't buy Valentine gift because he has no money, lol. Did, really? Jimmy, did I say anywhere?
Yes, Jimmy, I don't know, Jimmy likes, I don't know, joking or what is it? Jimmy, you're too funny by the way. Sometimes nobody cannot understand you. Like you like people not to understand you, right? Jimmy, by the way, do you on Valentine's Day you say that man doesn't buy gift? Where? When? Jimmy, you are joking. You are not serious, by the way. People are not living for gift. Let me tell you guys, let me tell you one thing, Jimmy, you should know. Let me tell you, even if it is just a joking, I'm just passing this information in a joke, in a light mode. People here outside they hustle. Let me tell you, people here outside they hustle. And things like Valentine, they don't matter a lot to some of us because, first of all, Valentine needs you to have time. Like Valentine needs need takes like wants you to have time so that you can spend the time when you're free. You can spend the time with the person you are with. Spend the time with the, like you have just time. You see now where we are right now, you cannot even have accessibility to those things. You don't have time. You cannot spend time with anybody. That means you are just you by yourself and everything. And you see, I can afford to buy myself a gift because I am working, right? Yes. Why? Because I am in love.
With some in the Mlembe. You are in love with who? Jimmy, you are in love with who? With Indaya Mlembe? I don't understand. By the way, Jimmy, you have never done a video of introducing yourself. You are
Jimmy do live. He show his face.
Jimmy, Jimmy, why don't you do a live stream of coming yourself, like introducing yourself? You'll get people who will like interact with you physically. They will come and even they'll support. You know, introducing yourself, like showing your face, talks up more about you. Mm? It talks more about you. When are you going to go live and maybe show yourself, or you're not planning? You're too shy for that. Then you should not be too shy for that because you are a content creator, and that is what content creation means. Like you want to grow your channel, you'll never stick to 50 subscribers forever. You have to show yourself. People, they need to interact. They need to know. That is what Goga always say, right? Then you don't want that. What are you for? You want what? Or what is your aim for doing content creation? Maybe you know people have reasons for doing content creation. Like your aim for doing content creation is, you see. So I was saying, what was my point? You know, sometimes I forget when I start to go out of the topic. Maybe I, so you see, sometimes you are like, ah, maybe I don't know. I need to do this thing in which way so that at least I can get to balance things to move in a way that maybe everything is fine, everything is moving okay. You see, what I was saying, I was talking about Valentine. I was saying Valentine, you know, Valentine celebration, it means you need to celebrate when you have your time. And I think with me, speaking with me from my side, I think I can manage to buy for myself a gift. The only thing that I cannot manage to get is time to celebrate that gift because you are busy 24/7 at work. Wow. Wow. Wow, Jimmy. Wow, Jimmy. You don't want to talk to people. You want to talk to who? So you want to talk to who? Hmm? I don't want to talk to people on online on video. But you will. The fact that you decided to be a content creator, you will one day. You'll have to. You'll have to.
Jim, what are you saying?
For example, Jimmy, for example, Goga, in
Hmm? And I hate singing or being a stupid. I like to just watch. I don't want to talk to people online on video because I'm too shy. That's why I'm leaving. I don't want all that fame. To share all of that. That's why. Why? Because I'm in love with some Indaya Mulemba.
Jimmy,
Eh, you are in love with Indaya Mulemba and you are a man. Unajua sielewi.
ndio nimeshindwa Jimmy, I didn't.
Are you are you Vigo TV?
Ndio mrembo. So that is another. I like just to watch. You just like Jimmy. You see, the other day, like let me tell you, the other day I'll use this example because you even know them. Marlon is not a content creator, but Marlon will always support and will always even when Goga invites him, he came on platform and even not even Goga alone. Even sometimes back he was at Natechovi's platform during Natechovi's birthday. That is the time Marlon revealed his face, and you see, he's not a content creator, but now at least people know him, right? He's not a content creator. He doesn't have a channel. Like he doesn't even do videos. He doesn't even do lives, things like that. Like he just support without doing anything on his own, like on his channel, things like that. I am.
Somebody like Steve yesterday also was on Goga's panel. You see, he was hosted. And I think that is not the first time this, that there is also another time I saw also Steve on an HOV panel. Steve is right now at 200 plus, in almost 300. I think he is now at 300 because yesterday we were campaigning to get him at 300. And he has just started with two videos. That is it. Like he is a content creator. And you here you are saying like you don't want to come with a camera, but you are a content creator because you do content live, you do lives. I see you do, I do rewatch them. You see, but I don't know how will you be a content creator without showing yourself face, because there is always that day people will always want you to show off your face, and there's no way you can say you are shy and you are a content creator. The moment you have opened a camera, you have put the camera in front of you shooting, that means you have started, you have just chose to be not shy. You see. Yeah. So content creation involves a lot. Content creation involves a lot, and it sometimes we get to lose friends and people that we love most in this street because of this content creation. And even sometimes our time is limited because of this content creation. So we always feel like I think it's because of what we do. That's why we are drifted away from people that we love. We are drifted away from people that we love. Like content creation has taken a lot of space, has taken a lot of space, has taken a lot of energy. You see, like you cannot come and talk like 2 to 3 hours, then you expect I come back to the inbox with the same energy, talking to different things. It depends. It depends, actually. It depends. Mm-hmm. Laura, it's easy to say when you battle depression every day. Like, let me tell you, the only way to battle and to overcome depression is by speaking your problem out. The moment you share your problem, let me tell you, and that's why I always say, like, the first method, the first way to healing on depression is speaking out. You sharing out your problems, getting people to understand what you are going through. That is always the hardest. Like you can have people, they are ready to listen to you, but you're not ready to open up. Then people, they don't know exactly what is pressing you on or what is pushing you to be the way you are because of that point. And that's why I always say it takes courage for someone to come out and say, I am having this and this problem, and accepting you yourself, first of all, is another point. Because if, no matter how hard the problem is and you have not accepted that you are into it, you will not heal. You will not, you will not, you will not heal at all. You will not heal. So content creation involves a lot of things. Content creation involves a lot of things to be done, to be like a lot and a lot and a lot. But we do appreciate for those people who have always been sticking with us, for the friends maybe that we still have. It really involves a lot. I've always been that way. I just shy away. You should not shy away. You can shy away from everything, but not away from yourself. Shying away from yourself is a way of like discouraging your capability of what you can do. Mm? People have different things, and people have a lot of energy to handle a lot of things, And we have to accept and move on.
I've always been that way. I just shy away. Hey, Jimmy.
Jimmy is not serious with what he's typing.
Jimmy don't look like a shy. Hmm?
Jimmy is not serious. What I'm saying, Jimmy is not serious with what he's typing. A serious person will not even come near a camera.
Jimmy is a joke.
A shy person. See, a shy person will never come near a camera. Yasmin, thank you so much for coming, Yasmin. Can we
Yasmin, here.
new here?
Pick up Yasmin.
Oh, thank you, Yasmin.
Hmm?
Thank you so much for coming, Yasmin.
Jimmy, take Yasmin.
Yeah.
Mchezea akili pia.
Jimmy, Yasmin is on the chat. Can you take Yasmin, Jimmy? You see, it's always crazy. And then ninio ushaipata comment yenye mtu anakuuliza like, now have you been paid? Umelipwa? And you're like, kwani it was so easy that way.
Ah, utakula bro.
It was so easy that way to be paid the way people think. YouTube kwa mtu anakuuliza, have you been paid with YouTube? You're like, eh. Like somebody wants to get so many questions about YouTube and is not even starting. Like there is a friend of mine, she has been asking, oh, I see you are a YouTuber. Oh, how do you start? Unaelezea huyo mtu, unaelezea huyo mtu, but wapi? You are not seeing that person joining the club.
Eh, watu wanataka sijui mpaka washike sijui na wapi.
In, bring that link I drop down, I go and pin. Then I come back.
Jimmy, Yasmin is here.
Jimmy, Jimmy, Joe, let me drop. I go and pin the link. I'll be back.
Pin Yasmin.
Yes, I'm going.
Get Yasmin 70. See, Yasmin 68 now. 6 or 70, let me see. Mtawane, atawale tu maisha yangu atawale, atawale, atawale.
I 68.
Host, uweke nini? Unaweza weka looping, weka looping nguje chat juu nataka kufunza mtu kitu sahi. Nataka kufunza mtu StreamYard. Wacha ni join ya Wacha ni join ya huyu dem by the way. Sawa, drop link ni join ya huyu dem. Acha ikae. Ah, acha tu. Acha tu hakuna haja juu. He, huu ni kama vitu za sauti. Hii simu venye iko na sauti. I think acha tu.
Umesema aje?
Well,
Umesema
acha tu ya.
niache.
Mm.
Unajua unajua funny enough, That time wenye uliniambia ati shuka uende utafute uset looping, sikuset, nilishuka kama sijui nilianza kulala kwa barabara.
Acha tu. Mm.
Yeah, sijasema.
Hujaunda hata usahii unaweza enda ulale. He. Kuna mtu anataka nimfunze sahii.
Sasa wacha nishuke niende niunde. Wacha nishuke niunde.
So uko na simu mbili, unda na hiyo ingine alafu uko bado panel.
Hii ingine haina nini, haina hiyo pin inaitwa pincel. Haina hiyo nini ya
Hiyo app.
haina hiyo app ya kuunda.
We, leo kweli ndio nitakufa njaa. Leo sipiki walai.
Haujapika?
Sijapika, si nikwambia leo tulitoka nje, nikaingia tu street, nimekuwa tu street, nikaingia live. So venye nilikuja hivyo, nikaanza kupanga room, kupanga, nikafua nguo zangu hizo, alafu nikaanza live.
By the
Sasa nimekuwa live ya 6 hours, yeah.
mm,
Sijapika. Ndakunywa naunda tu chai hapa, maziwa.
mm, na ni saa 9 already na hujakula.
Eh, siwezi pika juu madamu sahii karibu anaamuka.
Like ndio nilikuwa nasema hata nikimaliza live stream nitaenda niangalie hiyo nini ya Nairobi Gossip. Hiyo kitu imenishtua. Unajua vile umeniambia nikashtuka. Like that thing is hurting.
Mi nimeshaingia. Mi nimeona tu Nairobi Gossip hata sahii nimekuwa naifuatilia. Yaani kuna simu tano na mpaka nimechoka kutype.
Eh, That thing is that thing is hurting.
Moja iko kwa Blessed, moja iko Blessed, moja sijui iko wapi.
Mimi hii ya Laura Bisucho najua imekataa kuwaka. Iko tu nimeizima hata sijaingia kwa website.
Oh.
Imekataa, that's why unaona hata sija nini. Kusoma comment imekuwa ni shida. Like that thing is so heartbreaking the way hizi street vile ziko na kazi. I can imagine what these people have been doing. They have been overworking like for the past 2 years. Mm.
But you know, there's this guy who was, it's called Kibe, this man. Yeye ndiye alifanya hata wanaweza alisema tu hao wanawapea tu miaka ngapi, miezi 2 ama sema ni au within a year wanaenda kuachana. Ati hapa hakuna mapenzi. Ati huyu demu anamnini tu. Ati umeona venye huyu demu ameanza kuvaa?
Anamchezea.
Eh, venye huyu demu ameanza kuvaa na venye ana respond huyu. Huyu sasa anadini watu wenye achunge sana, anadini watu wengine, watu wa mayu. So umeona sasa venye hivi vitu zote zina happen na huyu demu ameenda, sijui ameenda which country. Mm. Ana travel.
Like, hayuko Kenya.
Yeah, niliona nini yeye mwenyewe status yake ndio one Instagram, IG yake amepost ana travel na hii bonfire.
And is I heard the super mm?
Alafu tena tena akasema ati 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 ni kitu yenye nimaitamani ni ku travel nikikuwa alone.
Mm. Mm.
Umeona? Ndiye ameweka IG story.
Mm.
Mm.
What? There is a
Alafu sijui ni kama alafu yeah? Ongea, utasahau kitu nataka kusema.
Nilikuwa nasema kuna ile speculation walikuwa nasema ati alikuwa amecheat na one of the mtu tajiri tajiri. Sasa unashinda kuelewa ni gani.
Maybe. But huyo mwanaume lazima atakuwa heartbroken juu hata kama wamejaribu, unajua wamejaribu kulikuwa na sijui unaweza speculation ya kuanzia kitambo, kuanzia last year kumekuanga na hizo rumors, but hizo rumors wamenyamazianga hizo rumors.
Oh. Mm, mm, mm.
Mm. Ni kama sasa imewaka, wameamua tu waiseme huyu mwanaume kama hapo.
Unajua over the last week kulikuwa na ile inakuanga ya BNN ya Edgar Obare yenye alikuwa amepost wakisemanga ati oh, the boy was beaten by Eve Mungai.
Mm.
Alafu kuna nani the boy ako poor anaomba pesa saa hizi sijui ako anataka 3000, kuna mwenye alikuwa amemlenda ameshindwa kurefund back. Unaona hizo vitu sasa ndio watu walikuwa wanasema like kwani hizi miaka zote amekuanga akiwork walikuwa na work, kwani hizi pesa zilikuwa zimewekwa kwa akaunti ya msichana ama ni nini?
Mm. Yeah.
So maybe nimefika hiyo point yenye maybe mwanaume ameona move on.
Mm.
Move on now.
Hata maybe huyu msichana ni kama alichukua pesa. Si umeona yeye ako tu amekuwa na nini? Ni kama alichukua pesa na huyu ameamua kuchukua channel. Na unajua uzuri wa kujua password wote ni hiyo ndio uzuri. Ni kama msichana alikatalia pesa na huyu ameamua kukaa na channel. Kama mimi nashuku hivyo.
Eh, because unaona hata mambo na nyumba and everything, because si walikuwa wamevanish house and everything, and the boy niliona kwa status yake alikuwa ame upload ninio nitwangaje au watu wa maviti au watu wenye wanakuanga wa viti bed palace walikuwa amemletea viti zingine, yani alikuwa amerelocate kwa another house.
Mm.
That means ni kama ilikuwa ruled maybe msichana abaki na vitu but channel maybe, unaona. That's so heartbreaking. That's so heartbreaking. Because hey, yeah, lakini hiyo ni ngumu.
So hard.
Eh, hiyo ni ngumu kwa sababu najua working as a couple, like both of them are, huyu anashika camera and then both of them are talented. Huyu ako good in shooting, huyu ako good in hosting and interviewing.
Interviewing.
Unaona? Eh, like tu wote walikuwa wanacheza tu ile ni 50-50.
They were perfect on both.
Sasa huyu Mm, eh, sasa huyu kama atasema ati aende atafute channel ingine, still atakuwa na ile stress ya kutafuta kuhire mtu mwenye atakuwa akimshoot and of course the equipment, vitu kama hizo, because unajua sasa walikuwa wamenunua equipment, walikuwa tu wako full compact.
Mm.
If it is the man maybe ameamua like he has the channel, he has to again to look for somebody maybe mwenye atafanya skills kama za msichana, of which maybe it's going to itakuwa so challenging like hapo kuna kazi, ni kazi sana.
Kabisa. Juu unaona walikuwa na play what a big role. Mm. Alafu kumbuka huyu ndio mwanaume ndio alikuwa na shoot, huyu alikuwa anafanya, wote walikuwa na play the big role in that journey. So hatuwezi sema huyu alifanya nini despite ni mwanaume ndio ali advising mwana huyu dem alimuadvisingi akasema tu open a channel, yeah.
Mm. Eh, yeye ndiye alimleta kwa limelight.
Venye watu wakitrend ndio walisema mwanaume ndiye aliadvise akasema tu open a channel, alafu yeye ndiye akamshoot hiyo video ndio akaedit akaupload, na hiyo video ikapata 1K within one day, na hivyo ndio video ikapop ikawaletea bananas ni masubscribers.
Mm. Mm.
Umeona, au walikuwa advantage wa kustruggle sana, na hivyo ndio wakajulikananga.
Mm. Mm.
Mm.
But even also some other point, I also agree with what Victoria video today was speaking about. Like, when you change audience content, whatever audience have been used to seeing and posting, sometimes you get to lose subscribers. The moment you see all of a sudden, like they have been dropping, they have been dropping until like hawajakuwa sasa hata wanasikika sikika sana, things like that.
Yeah, true.
Like pale kitambo they used to be having audience ile yenye every day you unaingia hivi internet, YouTube ni wao tu, post mbili ni yao, video mbili una come across ni video yao, video yao.
True.
Nowadays you have to search for them until to get their videos, you see, things like that.
True. Hata mi siwezi kuambia YouTube mi mwisho kuwa watch. Sijui ni siwezi sema hii mwaka sijai wa watch.
Mm.
Mi nawaangalia tu IG peke yao but YouTube mm-mm.
Yes. Mm. Eh, lakini last year but one it was hot with them, like every time they used to post, like unafuatilia hata kama ni video nne wamepost, like you make sure you watch all of them.
Yeah, true.
Hakuna video unaangalia like mi hata nikiingia YouTube nilikuwa na search naangalia if Mungai amepost nini, like I used to see Kenya is in Eve Mungai channel. Whatever is happening in Kenya is in Eve Mungai's channel. So right now I feel like we so ni ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Eh, so hard by the way. David Ajalala, I'm sneaking in from her here for the water house otherwise no.
Mm. Oh my God, thank you so much.
Don't respond to them.
I really appreciate David. Oh my God. I really
David ran me at night.
thank you, David.
David ran me at night.
May I love the way David planned himself. Like David was just away from subscriber, but already watch hours, he was ahead. Like David had knowledge, just like David in the Bible.
But you, But the problem is she remain with some 100 and something, 120 something. Unajua the more una delay pia wanakureduce. Waiti wanakuwa na umama.
But 100 WH is not more like compare with what we have right now. Net hata usiseme.
Mi na mi nafaitia kukua half monetized. But bado long jana. But ukikuwa half monetized at least unakuwa na kale ka energy ka kumalizia.
But I feel like even if you'll get that, like I need to know when you get half monetized, like when you get to 3K, do you apply or they give it to you automatically?
I don't know, me I will wait and see.
Because I feel like can't respond button in the bush. Okay. Like 3K is half monetization. Hapo nilikuwa najiuliza au wenyewe ndo wanakupatia ama you need to apply. And then now when you get to 4K, do you again reapply again now for the full monetization? Because hey, this WH bana. Hey, ningeanzanga tu kuzitafuta kama bado sijakuwa YouTuber.
Bado mi niko na copyright mbili nitakana ni work on it kuri edit.
Kureedit.
Mm.
Not bad. It will just be fine.
Ni edit moja, nilikuwa nazo mbili nika re-edit.
It's crazy.
Alafu hii ya Kavi Pade sijui mbona ilinipea copyright.
Mm.
Sijajua shida iko wapi but niko na copyright ya Kavi Pade hiyo video.
Uli, uli,
Sijui ni kama hiyo wimbo yenye nilitumia but Wanga ndiye alinipea hiyo wimbo.
ulitumia
But haina no copyright but sijui shida itokea wapi.
Waiti sometimes wanakuanga too lame.
But nimeshow Goga akasema ataniangalia.
Mm. Hey, it's called the streets. The streets can be dirty.
Shida aliniuliza masaa zenye sina simu niko nje. Saa zingine naachanga simu moja irun kwa nyumba. Juu nje hata nikienda nayo nje hakuna wifi.
Mm.
So I always leave the phone running playlist. So I come, I disconnect it. So I came like today I came I found Wanga's LS is running. I've missed like I don't know how many. Then I had to connect both side. But at least I've paid this LS I've used to pay my debts. Nimelipa lipa madeni.
Mm. Eh, yani I can na si nilikuwa nimeona demo alikuwa ameanza kujenga nyumba kwao. Mm.
Mm.
And you see Net, one thing I always understand, like ndio maana huwa nasema we are better off. You see like now, right now when you have your channel like this with your name yourself, even if you get somebody, maybe you are in love and whatever, like that one will always remain to be your channel.
Mm. Mm.
How many celebrities have broken up, alafu napata people are going to start afresh. I remember the nini, wale kuna wale walikuanga the couple channel walikuwa wanaitwa the Bavakas. Also them.
Yeah, true.
I remember the girl saying, I remember the girl alikuwa anaongea kwa extra, tuko extra. You saw the conversation, the interview.
I didn't follow interview, but I saw they divorced. Oh my God, it hurts me because those people were doing well on YT.
Mm.
Since were divorced content, hakuna watu wanaofuatilia. Mm. Laura, where are you? Laura, Laura,
Simu ndio inazima zima.
Laura,
I'm here.
unashinda kwani unajua unaweza lala.
Simu, simu ndio inazima. Ah, simu ndio inazima screen na inazima sijui kwa nini. Mbona haiwaki na iko on.
Unda looping, hata ungekuwa unaunda looping, we hata uko sleep hivi. How many hours tumecheza?
Ah, ndio nil, ndio nilikuwa nasema
Mm.
nini inaitwaje? So you see, unajua nilikuwa nataka nifanye 3 hours na ni end. I don't want to do it long.
Unaweza fanya hivyo. By the way, unaweza uko how many?
Eh? Niko 2 hours saa hizi.
Unaweza fanya hivyo.
I end because najua eh, Nilikuwa nataka nifanye 3 hours and then I end it.
Okay. Unajua usiache run juu unaweza lose audience wa hiyo siku.
Um,
Unajua watu watakuzoea wachoke. Usi lose audience wa hiyo siku juu uko na uko na guest.
eh, eh, ndio nilikuwa niko na guest, sitaki ni lose audience. Hata kesho naweza kosa kufanya.
Mm. Hiyo ndio shida mimi hata kuna siku yenye unaikanga ina run kabisa ndio watu next waweze kuja.
Mm, nataka nifanye tu.
Ni kama wanasikia tu mtu anasikia tu huyo nilimsupport jana, sasa leo wacha nisupport mwingine.
Mm. Eh, sasa nataka ni run 3 hours na ni end na kesho nisifanye so that on Wednesday I do it.
Mm.
Unaona? Alafu tena pia unajua tena hii ninja yenye nilifungua sikutaka ikue ati ikue full, alafu na ndio nimeschedulia pia hiyo hiyo nini hapa tena ndani. Inaweza fika hiyo siku na unapata imekuwa full. Nilete rapture na nimesha schedule, watu wame like things like that, kufungua tena ingine ikuwe stress.
Yaendeleza kuitembeza street watu wa like like.
Mm. Mm.
Ende kwa Limweli, ende wapi?
Sasa ndio nilikuwa na nani inaitwaje au Babaka vile alikuwa ana explain like Leila the way she said now the girl when she was saying that alitoka tu hivo, like she was asked, did you guys mligawana because you know this was a monetized channel, of course ilikuwa inafanya ma branding and everything, what happened? The girl was like aliamua tu, like she left everything like that hivo.
Mm.
So you can imagine like unawacha 100 plus a YouTube channel, you're coming to start your own channel so that at least you get yourself like ni kitu yenye umezoea kufanya.
Wewe. True. It's so hard when you are a couple, lazima ukuwe tu so jiuliza, mbona kama mtu kama Diana hata kama ndio wanapendana, so unaona mtu kama Diana Bahati ako na chama yake hivyo.
Mbona wako
Mm.
Oh, yeah. Unaona Diana ako na yake Bahati aya nini inaitwaje?
Aya,
Wa Jesus wako na mbili, unajua wa Jesus wako na mbili, wako na Jenga na wa Jesus na wa Jesus family.
nani Sijaijua.
Unaona
Alafu kuna hii Juma Matubia ama Matubia, huyu msichana mwenye Jackie huyo amedivorce na watu wangapi?
just Matubi eh, imagine
Huyo mtu amedivorce na watu wangapi? Lakini hajai hajai include ati ni yake tu channel.
channel, unaona channel yake huwa inabaki tu. And that is good because like when you have your own channel on your own name and everything, like it gives you a surety like hata mtu akikuja you better alafu naonanga ile ati mtu anakuja alafu mna change inakuwa couple channel, unaona inakuwa couple channel, inakuanga hectic,
Mm. True.
inakuwa hectic wakati mna separate you have uta rebrand again tena hiyo jina, unaona
Mm. But this one, where? Mm. These people ime heartbreak watu, ndio nimeona ina trend tu sahi. Hii kitu ina trend everywhere sahi. Mm.
that one.
Mm. Yeah, it's trending everywhere. It's trending all over.
Mm.
Utaenda juu uone. Mm.
Yeah, it's nangoja nimalize niende nione sha at least why that is so painful. I can imagine the lifestyle yenye ulikuwa umezoea kujiweka, like everything is just coming into a standstill.
Darling here, Jimmy. But hope oh, me I just pray hope it's clout chasing juu we. Me I love watu wakikuwa pamoja. Kuna siku I was almost to be heartbroken, yani karibu tu nilie.
Mm.
Unajuanga huyu Pascal Tokodi? Huyu Pascal.
Eh. And Grace Grace Krap, yeah, Grace Akirap na Grace Ekirapa na Pascal.
Ulisikianga hizo rumors? Igrai by Igrai. Eh, ulisikia hizo rumor? Ulisikia hiyo rumors mpaka ukaeka NTV, Citizen TV, NTV hiyo. Citizen wapostingi rumors but NTV walitoa.
Mhm.
Unajua ni piki nikaona tu hii kitu yenye iko na million subscriber na inasema wameachana, nikajua ni ukweli. Kumbe ni rumors tu.
Na hizo rumors sijui zilijitokeza wapi. Mm. Eh, kila mtu kwa comments mm.
Ah, but you know, but one thing I think with this one ya kina ya hii ya Hawa, I don't think if it is a clout chasing.
Mm.
Reason number one yenye nafanya niseme I don't think it's clout chasing. You know, rebranding a channel that has been used with the viewers, it's a hard decision. Of all the things you can do.
Then wacha nikwambie kuna hii kitu nani hajaona kama mimi hajaona. Wacha tu kidogo niende IG. Nisome tu kitu yenye nani amesoma direct. Wacha ni mute, maybe naweza fika huko nipatane na music. Nimemute hii IG, nimemute. Wacha nione. Hope na make sure nimemute. Wacha ni test ni mute hapo.
Eh, uilete hiyo niulize.
Kuna interview hapo watu wameweka recap. Eh, sijui aki kama Eve tu sasa aki hiyo wakati kalikuwa kweli. Na another old video of Eve. Always have your own things. Nimeona ya Maru amecomment. Kumbe hii kitu iko ukweli. Nairobi Gossip wamepo.
Eh.
Alafu sasa hebu nione hii video ya tena hii ya Rayvanny. Mimi sitaki kuona Rayvanny, sijui anaenda kufanya nini. Eh? He, he, he. Sasa wacha nikwambie ya Trevor ndio hii sasa.
Mm,
Eh, so director Trevor names, okay. Are you ready? Oh, Trevor posted, "Are you ready? Kenyan online media." That is the media side, KOM. Mm, ametoa hiyo Mungai ameweka KOM Media.
mm,
Will you still be working with Eve? No. Her service are no longer needed in the following platforms. Imagine her service. Nakumbuka Eve alikuwa anawork na big platform kama hizi za Odibet inampea million of money. Kumbuka hivyo. Alafu anafanya na hizi mambo na nails, mambo na nywele. Unajua hii ni brand ya Eve.
mm.
Hizi brand zao mbili huyu Eve anapata pesa mob. Hmm? Eh, hii kitu unajua sasa mtu akifanya video inaweza trend. Hata unaweza ongelea tu. Hata mimi naweza ongelea tu mimi naweza sema I'm just heartbroken to hear this.
Ndio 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 ninasema unaona imekuja on the right time wakati Mima alikuwa amepost video ya Eve leo unaona na exactly ikaingia.
Mm. Unajua ya nani alikuwa amepost kama hajajua. Alikuwa anasema ati kwanza alisema wenyewe wajai ongea kwanza, wajai ongea kama wameachana, wajai speak out.
Mm. Hakukuwa sure, hakukuwa sure nayo.
Mm. Mm. Na huko wameongea before, wenyewe wajai come out wakasema tumeachana. Umeona? Ilikuwa tu rumors online, rumors.
Mm.
Unajua watu wanajuanga tu wali unfollow each other. Ndio watu wakaanza kunini. Mm.
Mm. I think Mima should keep on updating, editing the title for this before vile inaendelea kutrend trend, anaendelea akiedit mpaka ijipe nayo.
Aya ajip, unajua by the way unaweza enda na kitu ina trend na inakupa. Mm.
Eh, aendelea akiedit.
Bado ina
Kesho ana edit title tuna hiyo hiyo video anaiedit vile kulingana vile mambo inaendelea. Oh, reason maybe this and this they have broken up. What is your opinion about Eva Mungai and Trevor suggestion on their YouTube, things like that. Eh, unaona vile Goga alikuwa anasema jana, alisema one video can inaweza ikakutoa nje. Hivyo tu.
True.
Mm. Lakini that is hard. Like though that is the hardest. Alafu unaona pia si unaona nanio who else like Wode Maya na Miss Trudy au wako na separate channels zao.
Mm.
And, eh, and they are couples. Like hey, I can imagine what Eve is going through. Hata kama ako nje ya nchi lakini hmm, hawezi pumua sahi.
Nione tu hivi. Chini nilione kameenda wapi. Niliona akipost, niliona Insta story.
Mm.
Mm. Ako airport.
Ebu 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 ninio fanya hivi, si uko na simu nyingine hapo, jaribu kuninio hiyo inaitwa Kenya Online Media, uone ni hivyo kweli. Me I'm not believing. I don't know why. Search hiyo YouTube.
Acha ni nini? He, Eve ani leo watu wamemview 70 Insta story wamemview, hata mwenyewe amesema esh I see you all. Kweli yenyewe anatu mpaka ameweka na anacheka.
Mm? Mm.
70.7K Insta story 70,000 watu wanamcheki story. Kumbe watu wanapenda udaku.
Kenya ni ya udaku. Kenya inatakanga, Kenya nakwambia Kenya ina trend, everything is trending is udaku.
Ya good morning also, I explored the world. Alafu sasa amesema Bonfire Adventure amejiposta kwa JK hiyo airport. Alafu Zanzibar, oh, naenda Tanzania, Zanzibar hapa tu.
Mm.
Mm.
Ako Tanzania.
Karibu Zanzibar. Mm, ako Tanzania, Zanzibar.
Mm. Mm.
I say I always wanted to do solo vacation and I'm so happy. Unasikia venye anasema? Mm.
Mm. Solo vacations, that is a breakup. Where? Oh my God, I just pity her. Like, you know, Joy amekonga, like when you are the breadwinner and you have source of income and you do everything for your family and everything. When table turns around, the people who are mostly affected are the people who always depend on you, not even you yourself. Because wewe mwenyewe maybe you have a little thing umejibakishia. Now the extra yenye ulikuwa unafanyanga watu ndio inakuanga ngumu kupatikana.
Mm.
And that's why people they always say don't invest all your bucket, like all your eggs, don't put them in one bucket. Kama if maybe amekuanga na akili tuseme alikuwa maybe na account ingine ama amekuanga akijieka, anaweza pick haraka because what she needs it's just money to hire somebody for videographing na yeye mwenyewe ashike kamera. Alafu kama maybe atakuwa amechukuliwa hizo ma instruments hizo ma materials za kufanya kazi, anaenda ananunua. You know she will just pick up.
Atakuja kuongea. Eh.
She, like, yeah, yes of course she like ndo nasema akiwa na doo kama alikuwa maybe amechukuliwa hizi nini makamera zimechukuliwa na plus na channel imeenda, like sasa kenye anahitajika sasa ni kununua kamera zingine na kufungua channel, and now that she's trending unajua people still bado tu watasubscribe kwake and she will pick, atapick tu, ataendelea.
Mm.
The only maybe disadvantage ama ni nini ile sasa amount yenye alikuwa amezoea kushika end month kutokana na ile channel ingine is not going to be the same kwa sababu hii mpaka ni kuanza inaanza ndio ipick ndio apate mabrand kubwa kubwa hivyo. It's going to take time.
Mm.
It's going to take time.
Unajua hizo brand sasa hivi wenye wamesikia na hizo ndio alikuwa anatumia kumarketia. Hizi brand zenye wana
Eh.
eh, kama Odibet hiyo kubwa, hiyo ni brand kubwa kabisa.
Mm. Kule mpaka wakampeleka mpira nini Qatar na unakumbuka? That is
Mm. Acha ni search, nilikuwa nataka kusearch nani?
Mhm.
Acha ni search Mungai Eve nione kama ina exist Mungai Eve.
Mhm. Mm.
Kama ita ukisearch Mungai Eve yenyewe imechange, inaleta Kenyan online media.
Inaleta hiyo jina.
Mm.
Hey,
Eh, eh.
it's Mercy, thank you so much for coming, Mercy, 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 everything, Mercy, everything. Thank you so much. Ati ukisearch inaleta hiyo Kenya Online Media.
Yeah, na ni Mungai Eve uso yake nimeona ni hizo content zao.
Na profile pic ni ya Mungai Eve.
Mm. Si ni hivyo tu hizo content zao za hiyo kunini yao.
Ah, ah, DP yani DP bado ni ya Mungai Eve.
Yeah, DP bado ni ya Mungai. No, DP imechange huko juu but bado hizi video zingine ina sense. Si bado lazima inakaa for long ndio change.
Ah, I changing immediately.
Yeah, umeona kama watu wamefanya wamepata views 53K. Eh, watu wenye wamefanya content 23K huyo amefanya. Kumbe hii kitu kila mtu amepost. Vigi Vikinya amepata 23K, 27K kwa hii video.
Mm. Mm. Commentator, najua hawezi kosa.
PTG.
Commentator amepata 50, 53, alafu PTG 3.2 20 ga, kwani kila mtu amefanya?
Mm.
Oh my God, oh my mama yo. Sasa pia mima yake ndo ipi iko among kwa hii list.
Inaapia kwa hiyo list.
53 views. Hope aki Mungu asaidie mima pia trend. Apate ka chance kwa hii video. We, it is serious, oh, it is serious.
Ni kubaya.
Yes, sasa ukisearch, nimesearch Mungai Eve ikaniletea hiyo sasa. Hii account hiyo nini? BA What Online.
We, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
8 days ago
Mm.
jina bado ni Mungai Eve but ni kama wamejaribu. Ukisearch Mungai Eve inaleta hiyo icon ya profile Kenyan Online Media, but jina bado Mungai Eve bado ingali. Ni kama wameweka ndio mtu akisearch bado anapatikana. Unajua ukichange jina saa zingine ukisearch inakataa.
Mm.
We, kuna mtu amekuja kucomment akasema nowadays views hakuna. Iko na 13K views. Wallahi.
Kwa hiyo channel.
Alafu na mwingine amesema na subscribe sasa kama Trevor ndiye ana manage.
The
Eh. Alafu mwingine akasema same here, same here.
nini inaitwa the same nini the latest video ya mwisho ilikuwa ni how many days ago?
Mm. Vi- eight, n- eh, eight, video ya mwisho ni 8 days ago.
Video ya mwisho hiyo ya hiyo
Imagine 8 days ago na iko tu 13 views.
hiyo
Au watu kweli. We,
drop. Hiyo ni kudrop.
watu wamecomment latest video, wengine it's about to go down. Watu wanalia. Trevor created the Mungai Eve brand, never forget that. Wow. Channel yako inaenda down, do something. Oh, kuna mtu alipost before hata waseme leo mtu alipost madays za kitambo ati your channel is going down, please do something. Yenyewe hawana views.
Mm. It's crazy, it's crazy, it's crazy.
Kumbe hata before tuanze, kumbe watu walimecomment, they saw the red flag.
We, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya.
Watu wameanza ku unsubscribe. Kumbe alikuwanga na subscriber ngapi? 8 something, si ndio? Alikuwa ameingia 8
Eh,
8 and 8000 watu wame unsubscribe. Mbona watu wanasema tuna subscribe, unsubscribe for that reason? What?
mm.
Wacha mimi ni subscribe. Watu wame unsubscribe but mimi nimesub. The last video is Eve ndiye alifanya by the way.
Ya ile ya Anabenta.
Ana beta ni 9 days ago. Hii yenye kwa mashamba anauza mashamba man. Witnessing ni stock investment. Hii ni mambo ya mashamba. Kumbe hii channel ilikuwa imerudi chini. Mimi unajua siwafuatiliangi. 6.6K views.
Mm. Mm.
Aki walikuwa wamerudi. No, ni watu walikuwa wanapata 100 views. Angalia. Aki wamejibrand aje. Mbona wako hivyo? Aki content zao zilikuwa zinafanya poa. Sasa 1.1K yenye zenye sisi tunapata aki. Mbona alifanya hivyo? Hii content ilikuwa inafanya 5K hivyo hapatingi hizo content view kama hizi.
Channel imedrop sana.
Mm. Mm.
Na ni ukweli tu vile mimi alisema tangia zile mazagazaga za yule mwana ule ni ya polisi ama ni nani, haijakuwa rahisi.
Mm. Hivyo nani wanafuatilianga? Mimi unajua nafuatilia tu my fellow content creator, that's why. Mm. Mi nafuatilia my fellow tu hivyo. Alafu na IG, YouTube hata hakuna mtu na follow. Kitambo nilikuwa nafuatilia watu wenye nini, siku hizi haki siwezi danganya. Mm.
Ile mazagazaga ya yule polisi mwenye alikuwa amesema ati oh, hivi ni dem, alikuwa demu yake tangia wakati ai, ni ukweli tu, haijakuwa rahisi. Unajua huyo jamaa alienda akapigwa huko ndani, sijui akatoleshwa fine, sijui vitu mingi.
Wow. Eh, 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 eh. Wow, wow, wow.
Unaona.
This too much. If you are a content creator, hey, hey, heri ukuwe tu na channel yako, uko na ID, you have your own ID. Even if you are a couple, you can after you trend, you can also inform your channel to other. Be like unaonanga kama nani? Huyu anaitwaje? Huyu Pluto na bibi yake. Siuone tu. Mm.
Eh,
Mm. Eh, eh, eh.
macelebrity wengi sahizi wanafanya kile.
Mi hata imenishtua tu walai. Mm. Laura,
Hmm?
ukipata tu mtu huku online, wewe fanya tu yako, kuwa na content yako, kuna password yako. Mm. Kwanza uko na password yako, hata waseme hata mwachane. Mm.
Unaona nini net hata uninio unabaki na channel yako hata kama mnafungua couple channel ile yenye mkiwachana hiyo couple ndio inaenda ile, kila mtu individual anabaki na yake.
Mm. Mm. True. Hata huyu huyu boy anaitwa Young Blood.
Kwa sababu
Young Blood si wamekosana na Nihan. But umeona kila mtu ako na channel yake.
eh,
Mm.
hapo sasa
Mm. Na walikuwa wameweka hiyo waka edit tu majina, huyu akabaki na yake.
Labda,
Hii moja ilikuwa ni ya couple. But hiyo ingine, hiyo kwanza ilikuwa tu vizuri, ilikuwanga ya Young Blood, but alikuwa ameweka sasa kama couple kitu ya kufanya challenge. Mm. Sasa venye walikosana akarudisha jina yake. But mi niliona once tu mnafanya kitu ya couple na mnaachana, hiyo kitu haifanyingi tena. Angalia tu watu au watu wote sahi channel zao hazifanyi anything, hata wakipost anything hawana kitu.
unajua ile content yenye una feed watu mara ya kwanza watu wana consume hiyo. Ndio maana nasema hata ukiwa content creator individual ukapatana na mtu usifanye ile mistake ya kurebrand content yako ati oh this is now going to be a couple channel.
Mm.
Fungua tu couple channel ingine watu waanze kuwazoea na hiyo couple channel hivyo
Mm. True.
hivyo. Wawazoee tu na hiyo couple channel hivyo. Ikikufa inakufa hivyo, unabaki huku kwingine watu walikuwa wanakujuanga tu ukiwa nini solo couple, ukijifanyia vitu zako, watakufuata tu huku kwingine ukiwa peke yako. Wale wenye walikuwa wamekuzoea kama walikuwa wamekupenda juu mlikuwa couple, wakishuka wakitoroka, wanabaki wanaenda tu.
True.
Wale wenye walikuwa wamekupenda tu hivyo hivyo watabaki tu na wewe milele hivyo hivyo
Mm.
hivyo.
Eh,
Mm.
mimi nishtua, unajua mimi ndiye amefanya nikakuwa aware kumbe hao watu content hazifanyi. Mm.
Mm.
Juu pia mi nilikuwa tu unaware of it by the way. I was just unaware. By Kolana, welcome.
Bikolana in the house. Bikolana in the house. Thank you so much for coming, Bikolana Magayona.
You have a lovely name. Bikolana Magoyon. Hi Bikolana. Thank you so much for coming.
Ongea na Bikolana nitafute kitu, tumbo inawaka tu wa. Acha niunde tu chai.
Tengeneza kitu ya kukula. Wacha nipeleke hii mpaka 30 minutes alafu tuende. Mebakisha 30 minutes ifike 3 hours. Hata sioni haja ya kuunda looping.
Utaunda looping kesho maybe. Alafu pia unaweza fixing.
Nita
Kumbe kitambo ulikuwa unafanyaga premiere 5.
Saa 10.
Saa 10.
Mm.
Unaweza ikanga looping ya mchana 1 hour. Umeona? Alafu usiku unarudi tu time zetu.
Nieke looping ya 1 hour mchana.
Hivyo una fix. Hata mimi unaona si nilikuwa nafanyanga looping saa 1 alafu usiku naongea hivyo. Ikanipush ndio nikajipata tu nimefika 1000. Pia mimi nilikuwa naona venye watu walikuwa wanani expect nikuwa juu hata nimefikisha 2000 ama sijui 1000. Nilikuwa imagine sijui 600 ama sijui 500.
Mm.
Ndio nikaanza kufanya premiere.
Mm.
Nilikuwa nafanyanga premiere, nikafanya looping. Hey, mimi nimepush. Nimepush njia zote.
Bas.
Achana hizi za nani.
Sasa
Hizi za nani hata nimeona hazinipei kitu kabisa. Sijui mbona hizi za Navida akiweka hizo nini hazinipei.
za au my ghost viewers.
Imagine sasa hata hazinipei venye watu wanaangalia hivyo. Umeona tu hiyo siku aliniwekea sijui 40 minutes ama 1 hour.
Mm.
Haikunipea kitu. Ni premiere tu ndio ilinipea yenye nilifanya.
Afadhali sasa basi nini banana. Afadhali banana kuliko ghost viewers. Banana itabaki.
Hiyo ghost view watu wanakuexpect ukuwe juu. Ingekuwa inaweza hata ningekuwa nishafikisha hiyo 4000 ama sijui ngapi.
Eh,
Mbona hata sijafika 3000 peke yake.
eh, juu si ile juzi walikuja, ile juzi ilikuja ilikuwa 600 plus.
Na ananiwekea na wakai. Sasa leo sijui kuna mtu alikuja ati anaitwa Blackwater anasema nakuwekea ni ati ni Navid friend nakuwekea. Kama Navid alimtuma.
Mhm.
Na hata hawakukaa. Ah, hata heri aache tu. Heri aache sasa. Wakai.
Eri, ona Eri, unajua kama wa our ad kwa WH haisaidii hapo.
Eh,
M ni WH. Eri banana juu banana itabaki. Unaona? Banana itabaki.
Yeah.
Banana itabaki.
Nila, na
Alafu
mm.
eri hata mi nita opt kama ni kuninini anisupport banana. Hii WH hao wenye wanakuja moja moja tunaokota okota hapo, wenye wanakaa hivyo hivyo, at least wale wenye unajua at least inahesabika kwa kule kwa studio iko sawa. Ndio unaona banana hiyo ni shida ingine. Heri one problem ikuwe solved itakuwa better kuliko both problem are unsolved.
Mm. So, but mi hajanipea, alipea Wanga, amepea Wanga bananas na nani Mima, but bado hajanipea na alisema atatupea wote.
Ilikuwa ngapi?
Nitamtext. Si umeona Wanga karibu kufika 2K.
Nga.
Sijui aliwapea ngapi but Wanga karibu kufika 2K.
Eh,
Kama alimpea 400, yeah.
eh, hiyo ni nzuri. Eh, ni eh, hawa. Eh. Unajua hiyo ni stress imekutolea karibu hata unaweza kosa kukimbia hizi makimbikimbi karibu mwezi mmoja. Eh, hiyo ni hata mwezi
Mi nilichoka hata muona venye mi nakuanga ati venye kitambo nilikuwa naenda kutafuta bananas. Nilichoka, nilichoka sikudanganya. Siwezi kuwa natafuta natafuta WH nafanya nini ndakana ni nilichoka.
mimi siku hizi mimi hata siku mimi hata siku hizi nimechoka sometimes hata kuamka hii asubuhi inanikulia ngumu nini. Yaani nikipata hao 400 nakwambia net nitakuwa nashughulika tu na LS naenda tu zile premium zenye ninaweza nika. Ndio maana nilikwambia juzi nikakwambia nikasema mimi saa hizi niko ile stage yenye kama siwezi kufika kwa kitu sitaki kujilazimisha.
Mm.
Sitaki kujiforce kabisa.
True.
Sitaki kama haiwezi sitaki kuforce. Like naenda na ile time yenye naona hii premium na nitaweza hii. Kuna tu hata sometimes nimeweka mpaka nimekuwa selective. Kuna premium hata yenye ingeweza kuwa na premium na sitaingia. Sitaki kuoverdo na nguvu yenye niko nayo saa hizi, alafu na Ramadhani ndio hii.
Kabisa.
Utaanguka, unaanguka kwa mabarabara, kwa masufuria, unaanguka ukikimbia nini na nini na nini. Haya, unaona. Hiyo ni stress ingine saa hizi. Ah, nikipata tu
Hakuna kujipi sahi kama ni Sahi tafuta WH ukipata nini utasukuma.
saa
Mm.
Ndio nasema saa hizi, naona saa hizi hata nilikuwa nasema nikipata wale wenye watasubscribe kwa WH sawa, wasiposubscribe kwa WH ni sawa pia, sababu nikikumbuka vile nimekimbia, unakimbia unaenda una support. Ai, sometimes this street can discourage you. Unajua hiyo lesson imenifunza na ile story ya Rosemary. Usione Rosemary alienda kanyamaza na aka give up na ukaona tu ati ni rahisi. Hapana, si rahisi.
Eh, but Rosemary yo kutolala. Hmm.
Ah, imagine hiyo yote. Ndio nasema 400, unajua 400, nikipata 400 mimi walai haki ya Mungu nitakuwa tunaenda zile, yani sina stress ya banana. Stress ni WH na WH ninaenda kwa premium na ni zile premium zenye naweza niko comfortable now at my, yani si strain. I don't want to strain kwa sababu ya nguvu yenye nataka nibakishe ni ya Ramadhani. Hivyo tu ndo nataka nifanye saa hizi. Sitaki ni strain. Ah ah. Niende tu na ile pesa yenye iko na ile tu nguvu yenye niko nayo basi. Yenye hata mtu asipokuja kwangu pia ni sawa, kwa sababu pia it's like I don't want mtu afeel offended ati huo nimemsupport na anisupport. Ah ah. Yaani niko tu ile 0 degrees. Sitaki pressure. Ukweli.
Wacha nikwambie, Mary tuko 0 degrees.
Sikudanganya.
Mimi wacha nikwambie, mi naweza kuwa mi nakwambia dadangu nakwanga online, mi mpaka na nini ni kama nalalanga online by the way.
Sitaki wale nikue, sitaki nikue.
Mm. But hizo
Unajua mimi nimejifunza, unajua nimejifunza hiyo kitu na nini? Nimejifunza hiyo kitu na wewe. Nilikuwa na calculate nasema net hajai lala. And to be for sincere for sure saizi unajua ile calculation yenye ninakumbuka na ile calculation yenye Google alikuwa anasema in one month or 2 months time net will be monetized. Na ingeendelea hivyo it could be true because people were supporting you and also playlist ilikuwa inachezwa, unaona vitu kama hizo and everything. But unakuja unakaa unaangalia unasema ah, there is somewhere something is not going on well kwa sababu there is no way utashinda online 24/7, and I'm telling this for free right now and then unaona kuna ile tofauti ya ule mtu mwenye ako Kenya na mtu mwenye yuko kazi. Nitacha nikwambie utaanguka kwa sufuria. Look at this time, saizi ni saa 10, haujakula, haujafanya chochote, haujapumzika. Aya, ndio hii unafaa ukimbie kwa premium, unafaa ufanye nini, ndio unafaa upumzike and everything. Unajua hata sometimes resting is also good. Resting ndio maana mimi nikwambia mimi nikiwa hata niko kwa platform hata ikuwe ni yangu ikuwe ni ya nani, nikisikia kulala na imenishika nitalala tu, sababu after all this white street it is not giving you favor.
True. True.
Huyu dem mwenye amekuja hapa, huyu Mganda kuna siku aliniambia akaniambia if watu wangekuwa wanaonanga vile unawasupport na ingekuwa nakusupport hivyo, hata sidhani kama ungekuwa unashinda kila saa ukishinda ni premium. Anaweza nipigia simu mimi hata sitashika simu yake, anitumie message aniambie sijui nini na nini na nini nafaa nifanye hivi na hivi, nielekeze, nitamwambia sitamjibu. Nitakuja nimjibu 3 hours later, 4 hours later. Akiniuliza mbona message zangu, namwambia hapana, nilikuwa kwa premium. Ananiambia hata kama ni emergency tu kitu ya 2 minutes unaniambia ulikuwa kwa premium. Huwezi tu kata ukakuja ukanijibu ama nini na nini na nini. Sometimes anakuja hata sasa siwezi nikatembea na hizi simu mbili. Unapata simu moja nimeseti pale pengine, simu nyingine nimeseti pale pengine, juu niko jikoni napika, au watoto wanatembea tembea jikoni na nini na nini. Unajua watu wakikupata umeseti simu zako zote mbili wanaanza kusema oh, wifi ni mushkila, oh, sijui pesa nini na nini na nini. Sasa inabidi simu ingine unaficha. Hii moja ndio unaifanya ikuwe kama inaonekana, sababu ukipata tu zote umeselect zote ziko zina watch, obvious watalalamika.
Mm.
Aya, uko unafanya hizo zote, uko na support nini na nini, alafu unapata mtu yuko tu ile reluctant like acha nikwambie one thing, kuna ile kitu nye nini nani ni Rebecca alikuwa anasema jana ama ni Goka alikuwa anasema learn to put yourself first, learn to put yourself first. Na mimi hiyo kitu ndio nitaipreach saizi na ndio ina like ime take control. Like ukijiweka first ina nini inasema advantage. Ndio mimi nikasema hata unajua, wacha nikwambie net, unajua hizi maninja nyingi zenye nimefungua nasema ni nikichange ninja nikuchezee at least saidia. Kwanza nilipata knowledge nikaambiwa ukichezea mtu ninja huwezi rudia ninja, unaona. Na saizi niko na ninja sita, nikisema nibadilishe juu sita kuchezea na secret, juu secret maybe ni main, nibadilishe niseme nicheze na hii ingine juu nimekuchezea sita reduce, sita reuse tena kuichezea.
Mm.
Kesho nicheze na ninja ingine nicheze. Heri yule mtu mwenye atakuchezea ninja na uko sure atakuchezea kuliko yule mtu mwenye anakuja na nyamba nyamba kwa premiere yako akikimbia akienda.
Eh, enyewe unapatanga tu premium, umeanza na watu, unamaliza tu uko tu watu. Eh,
Hey, wewe
umeona sasa mimi sasa hata mtu akitoka mimi unaona sasa nikitaja mtu welcome back naona watu wananikasirikia juu mbona nasema tena mtu anasema nimekuwa hapa.
hadi kwa free.
Sasa unajua mimi ni
Eh, ah, watu sasa unajua watu huwa wanafikiria watu wengine waelewi, hata wengine ni watoto. Eh, acha nikwambia hakuna mtu mtoto hapa hivi. Ukishatoka ishajulikana, ushatoka, namba ina decrease, na hata ukisharudi pia itajulikana tu. Sasa ukiambia mtu welcome back, unataka mtu atakataka aonekane alikuwa pale ndani, ati nimekuwa niko tu bush sijui nani.
Ati nimekuwa hapa ya.
Ah, mm.
Sasa kama leo, sasa si leo nimeambia mtu welcome back na akasema niko tu hapa, jua niko hapa. Sasa mimi na ninja zangu nimejua mahali penye nimeconnect but si comment juu nimemuelezea. Mm. Nili nilitype kwanza, nikianza nikamwambia ni mimi.
Mhm.
Alafu nye nilitype nika restruct hiyo message.
Mhm.
Bora venye alijua. Ai, nilimwambia ni mimi but sitakuwa na comment but natoa hii message. Sasa venye nilitoa watu wamecomment hivyo hivyo. Hadi venye akamaliza nikamwambia bye hivyo. Venye alimaliza akasema pia mimi bye.
Mhm.
Na nilikuwa hapo karibu sijui almost 40 minutes, alafu huko kwingine nilikuwa karibu 1 hour, simu karibu mbili. Alafu moja mwenyewe niko panel. Juu mimi mwenyewe nimejisacrifice na simu zangu simu mbili nimeconnect watu, alafu mimi mwenyewe niko panel still. So alafu sasa si nimekuja nikabaki na watu karibu sijui kuna mahali nilikuja nikabaki karibu watu wawili.
Mhm. Eh, nikiingia na ile simu ya huyu msichana ilikuwa watu wako wawili kwa nini ndio sasa.
Alafu sasa mm, tukakuja tukabaki wawili hata ikaenda mpaka zero mpaka ikaenda sijui inaonyesha zero juu wewe ulikuwa yako uko panel, alafu hiyo ingine sijui uko umeconnect kwanza, alafu yenye ulikuja ikaonyesha one.
Mhm. Ile ingine ilikuwa kwa nini?
Yeah. Madam of welcome. Yeah.
Unaona hivyo sasa, wakaambia hii street hazitaki zero chills. Ndio mimi nimesema sasa.
Yeah. Sasa venye nili sasa venye niliwelcome nilimwelcome alafu akasema ah, nimekuwa hapa.
Mm.
Sasa pia mimi nikanyamaza, nikasema tu acha tu ninyamaze. Juu mimi sasa imagine niko na kwanza si ati niko na simu zangu but once tu watu wamelala kama huyu mwenye si umeona nimeenda nimeleta huyu mwingine. Hata sasa ningechat na ule mwingine ningemuingiza box.
Mm.
Huyu amelala. But lazima nimuende nitamrudishia simu yake juu anapigwanga simu na madamu. Anampigianga simu venye ndakana afanye ndakana apike nini kitu kaa hiyo.
Mm.
Ataambiwa apike hii apike hii leo. So hizo masaa mimi nitakuwa nalala. Sasa lazima tu nitamwachia simu yake nikipanda before nipande juu. Lazima nitampelekea simu. So nikikuwa na hii simu kama sasa hivi venye nimeconnect hivi, mtu atoke huko akuja hapa kwa Lawa kuambia amekuwa hapa. Si umeona huyu hata mwingine nimemwambia kwani uko mahali pangapi? Hmm?
Eh,
Nimemwambia.
unajua unajua una, wacha nikwambie,
Na unajua nyumba zenye ametembea karibu nne ni yeah.
sikiliza, unajua nini? Hata mimi saizi hata si nilikuwa najikaa najiongelesha najiambia la mimi siwezi saizi kasirika ati nikiona mtu yatapatapa akinyambanyamba akikimbia huku na huku na huku siwezi kasirika. Kwa sababu gani?
Mm.
Nitatumia tu huo huo mtindo, hata kama niko na backup yangu pia mimi nitaenda ninyambe nyambe kule kwake, sikudanganyi. Wallahi haki ya Mungu, sikudanganyi.
We. Mm. Mi hata watu wengine sahii nimekosa kwa trust.
Eh,
Imagine mtu alikuwa na trust but nimeona kitu yenye wamenifanyia kwa LS yangu na mimi na
eh, we, mimi tangu nijue hivyo, haki ya Mungu, wallahi, haki ya Mungu sikudanganyi. Tangu nijue nikasema mimi lau, mimi najiita mkutano najichuna lau, yaani ile
mpaka na rewatch lau mpaka na wa rewatch na ma backup
eh, mi niko nakwambia, mimi nakwambia hii street inaweza kukupatia kitu inaitwa depression na stress, kwa sababu the energy unaiwekea.
wenyewe.
Mimi ndio mimi nimekwambia, mimi itategemea ni LS gani naingia, ndio nitajua ninakuwa dedicated aje. Lakini kama ni zile tu na unajua niko na backup. Sasa mimi naona tu, na ndio maana nimesema saizi hata watu wawili wakija kwa LS yangu ama hata mtu mmoja akija kwa premium yangu sikatai, juu pia mimi nimenyambanyamba kwa zile zao, ni kama wamekuja tu kulipa. So sikatai, sikatai.
Unajua kurelate.
Wamekuja ku revenge, sikatai. Yani tutaendelea hivyo hivyo, yani tutapambana. Kumbuka nikikwambia tutaogelea tu kwa haya yo maji machafu, ndio hivyo hivyo, tutaogelea tu kwa hiyo hiyo maji machafu mpaka tufike.
Mwenye yuwazama azame, wa kusimama asimame, lakini maji machafu tunaogelelea tu mpaka tusonge, tutang'ara huko huko mbele.
Eh, enyewe.
Eh, kwa sababu hakuna mm.
Yaani ndio unaanza ndio unaanza eleza hata mtu anatapatapa, eh? Hata nikianzaanza, eh?
Eh,
Ndio unaanza unapata mtu anatapatapa.
mi wanasema afadhali kama niko ndani wacha tu nijulikane, kama siko, kama sijaingia basi julikane tu si yuko, lakini sinanga ile nguvu, sijuangi ile kukimbia kimbia tena. Unajua nikiingia na ile Laura Bisuche hiyo huwa sitoki kabisa, sababu hiyo simu ile si ile ya kufinya finya juu screen ina sometimes inafanga mahali inafanya nini inakwama juu ime crack mahali fulani. Sasa ndio nirudi tena kwingine.
Oh, iko kama ya ukuu hivyo. Mm.
Eh, sasa ime crack.
Iko kama ya mimi siwezi
Eh, sasa nikiset tu mahali hivi papo, unaona, ndio maana sasa nilikuwa nakwambia wacha nirudishe hii kwa Vivian nikuje na hii main. Juu unaona hata hiyo siku nikiingia naye network ilikuwa inakatakata inanirusha rusha nje nini na nini, nikakuwa sisikilizi kwa panel. Sasa inakuanga tu sometimes naingia tena kwa ile premiere yenye ni long kabisa. Unaona kama ile premiere yenye ni ndefu kabisa, najua hii nikiseti hapa basi tu kazi ni kurusha tu midoli. Hata ukinisana na nikiingia na Laura Bisuche huwa si hata sitandiki message ndefu, ni midoli tu midoli tu midoli tu juu nimeibembeleza hivyo, nahakikisha tuko connected, naibembelezea tu hapo hivyo, basi namaliza hiyo premiere hivyo.
Mm.
At least kama nitaingia na hizi na hii channel ingine ya kama ni secret nini na nini, nitachat sana message ndefu ndefu juu hiyo iko sure bet, at least screen iko sawa nini na nini hivyo sasa.
Mm.
Sasa hizi kwanza vile nimekuwa leo nimekuwa kama niko tu na moja kwa sababu leo nimekuwa na stress na hii ingine ilikuwa inasumbua kucharge na nini na nini, hata ilikuwa inaingisha moto mpaka hata saa hizi ndio iko hapa hivi haina moto. Sasa nimekuwa tu na hii ingine ndio nilikuwa natulia tulia tu hivyo. Kafika jioni ndio ikakubali kidogo nikaingisha kwa Vivian huko na nikaiwacha hivyo. Sasa ndio nasema saa hizi siwezi kataa ama siwezi nini sababu kama nitakuwa nakimbia na moja ile tu yenye nitaingia kwa mtu tukikutana na mwingine akinipata kule kwengine na msalamie pia nisalamie juu hali ni hivyo hivyo vile ilivyo, sababu pia wanafanya hivyo hivyo. Mm. Hali ni hivyo hivyo ilivyo, hali ilivyo.
Mtu anatapatapa na mimi kuna namwachanga simu kwanza.
Mm.
Kuna mwingine sasa namwachanga before nitoke sasa hizo masubuhi before nitoke na connect ili nikuje kaa imeisha na yangu ametapatapa.
Mm.
We.
Mimi kwanza kuna wengine alafu unajua hawa watu, wacha niseme hivi yani watu huwa wanataka, kuna wale watu unaangalia tu unaona mtu yani hata sijui, najua ndio ni hauwezi ukamake, lakini siwezi kuwa yani hata sijui nitasemaje, yani kuna yule mtu tu hata hawezi tamani kuja kwako, yani ni kama unajiforce kwenda kwake. Mimi sijui, sijaielewa hapo. Yani nashindanga nasema ah, ni kama ambaye ninajiforce kwenda ama yani nitaenda ndio kusupport nikiwa na free time yangu, nimeona hapa sasa, acha niende nikakae kule nikapeane support, lakini kama niko na kitu kingine nikafanya, acha nifanye. Ah, kama na kitu kingine cha kufanya acha nifanye, sitataka kuforce. Acha nikwambie, wakati una force alafu
Tunadili na watu tofauti. Mm.
eh?
Tunadili na watu tofauti hii dunia by hii street. Mm.
Eh, wakati una force alafu wakati una invest a lot, ndio maana unapatanga watu wanasemanga ukiinvest sana kwa street hizi street una expect more expectations, na hizo expectations zinaweza kufanya ulose morali ya kuendelea na YT street.
Ngumu.
Juu wewe mwenyewe ukijicalculate premiere zenye umeenda during the whole day ni karibu premiere tano, sita, saba, nane. Watu wakija kwako hata hawafiki hiyo hawafiki hao nane. Najiuliza kwani ni sawa, we don't support. Yule mtu mwenye alisema ati oh, usisupport ukiwa na expectation ya watu kuja kwako. Kwani sisi ni celebrity? Mimi sijakuwa celebrity mwenye ati nitapost na nisikose ati ni Diana niseme sasa nimezima simu acha niende nilale. Nitapost nimalize hivi na namaliza na naruka kwa premiere ya mtu mwingine juu ninaenda kumsupport juu amekuja kwangu. Na huyo mtu pia atarudi kwangu kwa sababu nilimuona, aliniona kwake.
Yeah.
Hebu kaa wiki moja ama kaa siku mbili hujaingia kwa watu, uone kama kuna mtu mwenye hata atakuja kucomment kwa video yako. Na mimi nimewaona saa hizi. Kuna wengine tayari hata nimekaa kama siku mbili sijaenda kwao na hata siwaoni kwa ile na hata sishughuliki, sababu nishajua chenye yani hata si, unajua hata kama nitakuwa monetized 2026 ni sawa tu, lakini sitaki nipe pressure jamani.
Ukiwa monetize unaenda na pesa yako.
Ah, hata kama ni 2026 wacha tu jamani, sababu we unaweza run crazy. Nikikumbuka vile huwa nakimbia, unajua sasa shida kwanza, mimi niko na stress ya wifi, alafu uko nakimbia na simu mbili nakwambia. Huwa nakimbia mpaka najihurumia, nasema we hao watu sio ndio, mpaka sometimes nasema na unafika masaa kwanza ikifika saa 10 una regret, nasema sasa hapa ndio najuta kwa nini nilikuwa YouTuber. Una regret kabisa, unasema sijui
Lazima by the way unaanza kuregret, unasema sijui mbona nilianza kwa YouTube.
mm.
Mm.
Unasema mbona nikaanza kwa YouTube hizi unajua zinani.
Ni kama maisha yako yote umeiweka YouTube.
Alafu sometimes unapata sasa uko hapo maybe umeconnect simu, uko busy, huwezi endelea kufutafuta mkono ukipanguza maji ndio uchat chat. Unajiuliza na mbona huyu mtu alivyosema pengine nisimsupport. Unaanza kujiuliza maswali, unajiuliza mbona wakuweka ile ninio ile pahali pa kutuma audio, nitume audio ama nitume video nionyeshe hao watu niko hapa. Haina ile nafasi ya kutuma audio kama WhatsApp unaweza record video, watu wakuwa wakiendelea kuona premiere wakiona vile penye huko. Ni ngumu kabisa, ni ngumu kabisa, ni ngumu. Lakini pambana tu.
This journey no, yeah, tunapambana pambana.
Yeah, I feel like kama
Nataka tufike, imebaki na kama 9 minutes. At least. Ndio nikimaliza hapa nitafute.
we are almost
Nataka tu kuunda salad nikule.
we are,
Au sijui nikule nini.
we are almost wow. Yeah, tumepiga story mpaka ndio hata nilikuwa nasema hii 30 minutes zitaisha aje, naona zimeisha.
Na zimeisha. Hizi tumefaulu.
Mm.
Nikitoka tu hapa.
Mhm.
Hii simu sasa leo nda connect playlist haraka. Hii simu yenye iko kwa panel na connect. Boss Vayo, sijui nani kuna namba ya Boss Vayo. Karibu namaliza hii ya 93 videos. Niko 83.
Mm.
83 imebaki kama sijui ngapi. Alafu kuna zingine ziko hidden. So 83 niliona kama zimebaki video za chini at least ni kidogo. Hizi zingine zimekuwa 3 hours, sijui how many hours. But namaliza.
Ya kwamba mi nakumbuka kuna tunasemanga kuna nini wale watu wanakwanga kuna yule mtu anakwambia nimekuchezea playlist, ah, unashangaa eh.
Mi hata sijui, mi sipatingi wenye wananiplayia siku hizi. Alafu wenye wananiambia kwa chat na sioni mwongozo. Sioni kitu ikiongezeka. Ni heri na ni Lady Posha aniambie ile siku nikapata kuna change. Mm.
Acha ka- lakini watu wanapenda mimi acha tu kudanganya nayo ni mbaya, nakwambia.
Ona huyu aniambia, angalia hapa.
Mm.
Acha nikuandikie, mimi napenda umbea pia mimi aniambia. Mimi nilimtumia mpaka video yake, umeona? Nilimtumia video yake niliplay mpaka ni yote.
Ehe.
Kwanza kuna ingine nilipata. Unaanga venye video unaweza weka playlist unapata imeplay a half.
Mm.
Inabidi urewatch.
Mhm.
Ilikuwa ya almost 5 hours.
Mhm. Mhm.
Unapatanga sijui kama umewahi play mtu playlist alafu unapata umeplay yote but video ya kwanza inaonyesha half, ni kama hujawatch, ni kama hujaiwatch.
Inaenda red ni kama inataka kuja na haijai.
Mm. Ah, ah, ilionyesha tu mwanzo peke yake na niliwatch.
Mhm.
Kumbuka ukianza kuplaylist unaendanga play all. Mm.
Ehe, una click inacheza.
Sasa yeah. Eh?
Alafu kuna kwanga na huku kando reshuffle na huku ni play all. Sasa una click ile play all.
Mm. Yeah. Sasa mimi nikaweka play all. Sasa video ikafika karibu mwisho, alafu ika happen after karibu namaliza, nikaona ya kwanza inanionyesha sijaiplay yote. Sasa ikabidi nirudie, nikumbuka ilikuwa ya almost 5 hours kitu kaa hiyo, so ikabidi nikarudia, alafu nikamtumia mpaka ka clip.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi natumanga mpaka clip na kuonyesha venye nimekuwatch. He, sijaiona ukinionyesha.
Mhm. Wanakuambia tu ameplay.
Ah, wacha ikae, mimi mwenyewe najihasolia hizo ma WH ndafika tu. Hata ikiwa vizuri nikitoka hapa hapa kwako nakula alafu na edit video.
Unajua
Nataka nijikaze ni edit Premiere.
una edit premiere at least. Sababu nasema Unaona sometimes hata ndio mimi nasema, unaona ule Kesha mwenye alisema ati atanichezea, unajua imagine alicheza mpaka mwisho, amemaliza playlist yangu juzi,
Wow.
amemaliza playlist yangu ya 96 juzi, na kila playlist yenye alikuwa anacheza akifika hivi ana comment hashtag number 10, hashtag number 15, hashtag number 30, hashtag number 40, hashtag mpaka hiyo siku asubuhi saa 12 ananiambia now this is the last playlist, mpaka nilikuwa nazipin most hizo messages nimepin ni za Kesha zenye alikuwa ananicheza akinipin na nikaona zimeni add sababu zilikuwa zinaniadia nikienda kwa views naona zinaongezeka, kwa watch hour naona pia zinaongezeka, though zinapunguzwa asubuhi narudi na katwakatwa juu ya hii masiku ikishafikisha 65, but zilikuwa zinaongezeka.
Wow.
I can't complain, niliona change, unaona.
Umeingia kwa usema uko kwa ma 1000 karibu unaingia 2K.
Mm. Sijafika 2K jamani, naelekea 1200 1300. I think maybe today naweza ingia 1300.
Oh. Unasukuma kwanza, mimi ningekuwa ni nenda kusukuma kabisa kwa playlist.
Mm.
Wacha sahi.
Leo nitaingia naweza ingia 1300 maybe. Na akinipata nilikuwa kwa ma 1100. Unaona amenipatia karibu 1200 1000 na kitu. But 1100 na kitu I mean.
Wow. Yeah, hiyo ni mingi.
Unaona?
Tunajua tena country, jua country pia.
Amenipa nyingi eh, amenipa nyingi na tena hiyo siku message yake aliniambia I've just dedicated one device is going to I'm going to play your playlist. Yani alichukua tu device moja na akahakikisha amededicate tu hivyo usiku na mchana. Usiku mimi nikiwa nalala nikiamka napata message yake. Asubuhi nikiamka napata message ananiambia niko kwa hii. Akiamka hivyo hivyo. Akaicheza na siku tatu, siku ya nne akakuwa amemaliza. Unaona?
Mm.
Sasa unashinda huyu mtu mwenye anaweza kuambia ati amekuchezea 96 na siku mbili na ni Kenya na ni bundles.
Kwanza playlist yangu mtu akishika hiyo nayo unaweza nyoosha. Ango Skit ndiye aliniplay yanga hata jinda mwambiako. Ango Skit sijaongea naye kwa masiko na hata simuoningi kwa street kabisa. Masaa zenye ako street labda siko active.
Mm.
Basi sijakutana kutana naye kabisa.
Mm.
So Ango Skit naye mpaka alinitumianga mpaka video.
Unaona?
Alikuwa ananitumia hii screenshot.
Eh, Uncle Skit
Alikuwa anasema eh,
ananinia anakuonyesha yeye na Indaya wako hivyo, unaona.
yeah.
Mi hata saizi nikakuwa monetize, niko na watu wenye naweza sema nimepata ushuhuda juu ile screenshot walikuwa wananitumia.
Sasa
Wewe ulinitumia screenshot, wanga pia amenichezea akanitumia screenshot. Indaya amenichezea akanitumia screenshot. Ako Skit ndio huyu, Keisha ndio huyu akanichezea, unaona kama
yeah. Sasa Ngaskiti ndiye alikaribu anyooshe mkono akasema net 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 net. Playlist yako nilikuwa na play na siku moja. Siku hizi unajua kuna venye wakati Angoskiti alidisappear online juu ya kupoteza hiyo kupotezanga hiyo channel. Sasa venye hizo masaa nikaanza kufanya LSE mrefu mrefu ya kuunda playlist pia 11 hours, 10 hours.
mm, mm, 10 hours.
Nilikuwa nafanya mrefu 10, 6 hours hivyo. Hizo zote nikaweka playlist. Hata siku hizi huwa siongezi, wacha zikae hivyo. Sasa Angoskiti akasema wacha naanza playlist yako.
Hata mimi
Venye alifika huko alinyoosha.
ndio hata mimi saizi ndio mimi saizi nasema hata siwezi taka kufanya LS ile ndefu ndefu kabisa juu kama ni playlist imeshaunda ile mzito, ile tu mzito yenye mtu akisema tu amekudedicatea kukuwekea ni ile tu ni example nzuri sana.
Mm.
Nimeonea hiyo example kwa Keisha. Keisha amenichezea na siku tatu na nikapata 100 plus watch hour kutoka kwake, na ni hiyo hiyo alikuwa ameselect playlist ya 93 ya 96 videos peke yake, na niko na playlist mbili, kuna playlist ya 100 videos na kuna playlist ya 96, na hiyo 96 saizi nimeshaongeza.
Yeah.
Unaona, sasa ni ile tu
Mm. Mbona kama ya kama mm. Ni ukweli unaona video kama ati ongea kwanza.
kupata tu mtu ule ka, unaona kama video sasa ya 11 hours, we niambie, mtu akiamua tu akwambia hata leo sitaki kukuja premiere yako na kuchezea tu ninio playlist yako ya 11 hours ama hata playlist yako ya 4 hours ama playlist yako ya 3 hours, ashakusaidia hata kama mtakupatia 2 hours ama hata 30 minutes kwa hiyo watch hour inasaidia kuliko akimbia kimbia akinyamba nyamba kwa premiere.
Mm. Yeah. Mm.
Kunyamba nyamba was it chilling?
Alafu kushuta shuta kwa prime, mimi hata sipendi. Yaani mimi huwa naboeka nikiona mtu yani yuarukaruka na nikiimagine vile. Yaani huwa nasikia yani nimwambie usikuje, nasikia nimsukishe nimtoe jacket. Yaani nasikia roho inachapa chapa, nasikia na dunda dunda. Nasema huyu kweli yajua vile mimi huwa na yaani unasikia tu mwili unaisha nguvu yani. Alafu hiyo energy ndio unashindwa sasa huyu mtu anatoa wapi energy. Sababu ile energy ya kuruka kutoka huko inakuanga ngumu sana. Unajua ile ya kuskip.
Lea, host ya mic yake imeenda wapi? Eh, tumefikisha sasa. Waiguru wangu karibu anaamuka. Wow.
Nasi, nasema
Host. Oya, unakatika. Mm.
Nasema unaona ile ya kurukaruka inataka nguvu kwa sababu utakuwa pale na kazi ya kurukisha rukisha simu kupeleka huko. Lakini unajua ile ya kusimamisha mahali moja unaweza fanya hata kazi yako hata kama mtu alikuwa amekaa ni LS ya 2 hours. Utaosha vyombo umalize, utaosha nyumba umalize, utapeleka zibala urudi bado huyo mtu ako tu pale pale na hauna stress juu simu iko on na iko connected. Hii ya kuruka uko na kazi juu unataka utime kote kusikuwe kumeend. Anyway, acha tuende hii kitu. It's now three hours. We thank God. Hey, 5 billion people in the house. Yeah.
Wacha waendeende tungoje.
Don't forget, guys.
Wa like.
Hmm? People should like, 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 like.
Tuko 29 tufikishe hata that likes.
One more like to go, one more like to go, one more like, one more like to go. Yes.
Bush people like please.
Tokeni kwa msitu jamani, ninatuma moto huko inakuja kuwachoma.
Wanatu
Tokeni kwa msitu, tunataka kufunga mlango. Tunataka kulala.
Eh, hii ni mbaya.
Shida shida ni nini? Nini ilikataa ili inaitwaje? Ili redirect ilikataa. Hadi nini yangu ilikataa inaitwaje? Chrome.
Yake ilikata.
Chrome imekata kabisa. Eh, tangia hiyo siku mpaka saa hii imekata.
Yangu si mbona yangu ilikataa but nika restart ni imekubali maana nimekuredirect. Au nime
Hebu nirudi huko nikajaribu. Acha nirudi nijaribu kama itakubali. Ikikataa nitarudi tu ni end.
jaribu jaribu juu karibu Waiguru anakuja chini sahi. Ina 4 440 4, 4, no 450.
Acha nirudi
Takuwa ameamka 450.
acha nirudi. Narudi huko nijaribu, ikikataa nakuja tu ku end.
Sawa. Jaribu jaribu. Ah, wow. Mimi ni mwingine nataka ni create time ya kukula sasa. Eh, waiti wewe. Nitachizi na njaa nipate ulcers. Make sure you thumbs up the video. Bush people, come on. Post is coming, coming, coming. Come on, baby. Thumbs up, thumbs up. Let's hit that thumbs up as we end. We are going to be right there. Eh? Mm-hmm. Haida, come out of the bush. Talk to me now. Haida, si uniongelesha, najua tu uko bush. Haida, my kuzo. Yaani unakaa tu bush na mimi niko hapa. Haida, Haida, wake up. Noctano. Haida, come out of the bush. Nipeni nafasi. Please make sure you visit Yasmin. Let me check Yasmin has how many? 69. Wow. Almost 7. Kwenda huko nilijua uko na kichwa mbaya, hadi huwezi niongelesha. Unapenda kusikia tu umbea kwa bush. Mm. Haida, Haida. Eh. Uko nasikiza umbea. Let you know I am always in the bush. Nilijua, si nilikuwa najua ndio maana nimekwambia come out of the bush. Nataka ni Nataka nimalize hapa nitafute kitu nikule, ni edit video. Ya, halafu nifunze mtu StreamYard, how to use StreamYard, yeah? Bado niko online hata kama la work end, alafu simu niweke playlist kwa mtu sasa. Ehe. Bush people come out of the bush. Tuna wait Raul wajaribu hiyo kitu ya. Ajaribu hiyo kitu. Aki siminda wa miss. Aki tunaenda nini? Nasikia tu rumors tunaenda sijui wapi. Ni hizo tunaenda inaitwaje Starehe. We are going to Starehe places. And those places no wifi you. Hopefully, hopefully, hopefully. Hopefully you get bundles to say even high on the online, yeah? Laura ameenda kujaribu hiyo kitu ya raiding. Anakuja sahi. Laura is coming, yeah? We're going to try that raiding. Guys, let's hit that third, you that thumb third UTH inanisoma ku pronounce. How will I say it? Let's hit that thumbs up, yeah? Hope Laura is going to come before my madam is almost to wake up. Tina, Tina, Patila, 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 oh. Tina, Tina. Wow. Saudi njaa inaweza kuua walai. 5 million is in the bush. Big up yourself. Big up yourself. Hey, I'm awake. Oh, you are awake. No sleeping. Team Noctano, Team Noctano. David, add David. Haida huyu Haida tai edit video lini? Hata kuna kama ni rewatch hata video yako. Okay. Hii ni hii nini? Yes, mimi ndakupea nayo banana. Road to 10K. Don't have a video. The last one is for 1 month ago. Haida is not serious. This man is this Kuzo is not serious. Oh. The last time we did is long, long, long time ago. Long, long, 18 minutes and 18, yeah. I think I need to replay. I think I'm going to replay today. You will see my comment, by the way. I need to replay this 18, 18. This one, daily life in Minnesota. Hope I'm going to remember this. There's a day nilikuwa nasema da replay Haida, but siku replay. Vitu ziko kwa akili yangu ni mingi. Like now I need to do this. After this I do this. After this I do this. You know, Team Noctano. I'm going to make sure I give you today some one banana, two or one. Yeah. You're waiting for Laura as she tried to his she or he she tried to edit. So when you see I'm talking when I'm confused, oh my God, let me tell you, I've been on a panel for 5 hours, 4, 6 hours. I did a live for 6 hours and I've been here for 3 hours. So you understand, guys, just understand. I know too much stuff in my mind. Too much stuff in my mind. Oh. Yeah, nakupea bro, nakupea kozo, love, love, love. So Haida pia nani? Yasmini moja afike 70. Alafu ndo akupea Yasmini kesho, ndakurudishia kesho. Mimi ndio na handle nayo. Yasmini bado ni mimi. So visit Yasmini umpe afike 70. Alafu ndakurudishia kesho. Alafu ndakuweka, naenda kupea, ndakupea na ya na kuvisit na hii yenye niko nayo panel. I think najua hii sijakupea. Ngoja ni comment na hii. Hii sijakupea juu sijaienda nayo kwa nyumba yako. Umeona hii ya Natecho? Najua sijakupea. Unless for Hii yawning ina misbehave. Misbehaving, misbehaving. Nipeni nafasi nimuonyeshe Mungu. We are waiting for Laura. Laura, come on. Laura, Laura, Laura waiting. Laura shida anaweza enda hivi na analala. Mimi naogopanga Laura. Ogopa Laura. Eh? Laura, Laura, Laura. Eh? Laura anaweza enda hivi na analala. Oh my God. Hope Laura ulali. Laura with the sleep is just friends. Laura with sleep. Laura ungekuwa kama mimi sijui ungekuwa. Me, I know how to handle the sleep. I don't know me I don't I want to jiuliza sijui niko abnormal. Wah, someone tell Laura to do faster. I have 7 minutes. I need to be sitaki kuwa hapa chini. Laura harakisha wherever you are. Laura, come on sisi. Ikikataa chana ukuje tuende. Hizi masaa sitaki madamu anipate chini. Sitaki anitume tume. Sitaki tutumane. Nikishakuwa room kabisa. Sahii madamu wangu ako tu room. Almost, almost, almost.
Haida Maida.
Eh, umerudi good. Imekata?
Daida imekubali. We are going, we are going.
Nimekwambia ona, harakisha mimi natoka pale.
Daida, Daida.
Sitaki madamu anipate chini, anitume. Sitaki. Sipendi.
Aya. Daida. Daida, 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 my da. I don't know. Daida was saying what I am awake. Met you know I always in the bush. Where did Laura go? I'm here. I love
Naingia chini ya chat. Niko chat na drop.
Drop, drop. So thank you so much, guys. We are reading, we are reading, we are reading. So we meet on the other side. Bye bye. Mwah. Peace.